Tukakaa kwenye mapipa. Kukaa kwenye mapipa na wenzangu nao wakalazimishwa kae. Wakana mimi, wewe utakaaje? Lakini captain alipouliza hao wanataka nini, wakasema wanataka tochi. Captain akakashika bastola akawa anawaambia wale Mafilipino wake watawanyike. Kwa hiyo wale wenzangu walivyoona vile wakakubali kukaa kwenye mapipa kwa kuogopa hivyo kupigwa risasi. Kwa hiyo tukakaa kwenye mapipa, ikawa tena sio kuteremshwa na kamba bali kuachiwa na zile kamba. Kwa hiyo tukaachiwa zile kamba tukadondoka na pipa hadi baharini.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea historia za kusikitisha, kuburudisha na kusisimua. Na leo tumekuletea hii inayomuhusu kijana ambaye alitupwa baharini baada ya kukamatwa wakati akiwa anazamia. Aliweza kukaa baharini kwa siku 3 bila kula kitu chochote na mwisho wa siku akasalimika. Kwenye hayo mapipa hakuwa peke yake, walikuwa watatu. Lakini hapo anaonekana yuko peke yake. Na hii klipu ambayo unaiona hapa sio maigizo, hii ni kweli. Na unayemuona hapo atakwenda kutusimulia ilikuwaje.
Mimi ni Shomari Zuberi Mbogorume. Ni mkazi wa hapa pa Dar es Salaam jijini hapa, nimezaliwa hapa mjini Dar es Salaam, ingawa wazazi wangu ni makabila mawili tofauti. Kwa hiyo mimi nimesomea hapa hapa shule za Dar es Salaam na nimemalizia hapa hapa. Na hatimaye sasa hivi na watoto wangu watatu, mmoja ana miezi michache, lakini wengine wana miaka mingi tu kiasi. Mpaka hivi sasa nipo hapa hapa Dar es Salaam, eneo la Masaki, mkazi wa Masaki hapa katika maisha yangu. Naishi katika shughuli zangu ndogo ndogo katika maeneo yangu ya biashara ndogo ndogo tukiwa na wenzangu. Hapo siku za nyuma katika maisha yangu niliyoishi, nilisogelea hadi Magomeni kwa upande wa ndugu zangu. Nikakuta kwamba huwa tulikuwa tunaenda pikniki mwaka 93, mwaka 92, lakini tulikuwa tunapenda kwamba na sisi tungekuwa tunamiliki basi fulani zinaitwa Costa wakati huo. Na hizo gari zilikuwa zinamilikiwa haswa haswa na mabaharia au tunasema labda wazungu wa unga. Kwa hiyo wakati huo na sisi tulikuwa tunatamani, au mimi moja wapo katika kutamani. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda katika madisko aina mbalimbali, lakini tunavotoka mimi na wenzangu naona kwamba wanaondoka na magari kama ndio wanakula la, wanaondoka katika mpangilio wa kuja kwenye starehe na kuondoka kwenye starehe. Kwa hiyo hivyo ilibidi kwamba tuseme itakuwaje, gari zinaletwa na nini? Gari zinaletwa na meli. Kwa hiyo tukajaribu kutembelea bandarini, mimi na vijana wenzangu tukajaribu kuangalia angalia meli zinazosafiri na kuingia. Hivyo tukawa tunasikia kwamba kuna kuzamia. Lakini hapo hapo mimi na wenzangu nilikuwa mfanya biashara ndogo ndogo maeneo ya Posta Mpya. Kwa hiyo hivyo ilibidi kwanza niwekeze sana katika biashara ndogo ndogo. Ikafikia mahala katika ile vibanda havitakiwi kama usafi uliofanyika sasa hivi kwenye jiji letu, utawala wa Mama Safia. Kwa hiyo ikafikia pale pale nikaamua mimi na wenzangu kuzamia meli. Lakini tukasema tuzamie meli, nchi yetu ina mali, ina madini. Kwa hiyo hebu tujaribu kwenda mikoa yenye madini tukaangalie kama tunaweza tukapata kidogo, kwa sababu mtu anapata madini udongo ukiwa mwingi, lakini ni chepe moja tu uende kawa la ule udongo ndio lililobeba yale madini ya gharama. Kwa hiyo hivyo nilijikita katika migodi ya maeneo ya Morogoro, lakini hatimaye sikupata pesa ambayo ya kuweza kusema nikija hapa mjini nikate tiketi niachane na uzamia meli. Kwa hiyo kutoka hapo, kwa sababu nilikuwa napata labda 20,000 ambayo huwezi kupata hata tiketi ya kusema jamani mimi nasafiri, nimepata madini, nimetoka kuchimba, unawaga familia kihalali, lakini ikawa iko ngumu. Kwa hiyo nilijaribu kwenda DMI katika kuulizia masomo chuo cha mabaharia, nikakuta uwezekano wa kuweza kulipiwa DMI umekuwa mkubwa, na kipindi hicho DMI wanataka mtu labda aanze sekondari. Kwa hiyo watu wa darasa 7 ikawa ngumu kuweza kupata kazi ya mle melini. Sawa, basi ndani yake nilisoma firefighting. Pale fire nilijaribu na mimi kushika mpira na kukimbia nao kama maji ya, au kama moto, kukimbiza mpira mbele. Kwa hiyo nilijua hilo. Kwa hiyo hivyo nikasema haya, tukakaa na ndugu yangu mmoja ambaye yuko Ugiriki hivi sasa tunachangia baba na mwaka kama wa 20. Kwa hiyo nikamwambia namna gani, akasema hapa kwenda Msumbiji kwanza, meli zipo posta kabla hujazamia meli. Lakini hapo gari Dar es Salaam zinazidi kujaa hapo Costa hapa. Sasa ndugu yangu, sisi itakuwaje tupate na sisi Costa zetu? Kwa sababu pale Magomeni Mwembe Chai kulikuwa na kikundi kinajiita Black People ambacho 93 96 kwamba kilikuwa kinakodisha gari na kinauza kadi kwa vikundi vya kila vijana kwenye jiji hili. Kwa hiyo vikundi vikawa vinakuja pale vinapanda gari, na wakati huo Rungwe Ocean au Silver katika hoteli za kitalii za hapa huko beach zikawa zishakodishwa tayari kama mwezi wa 12. Kwa hiyo Sisi tulikuwa tunakuwa kama wasimamizi. Kwa hiyo gari tunavyozikodisha hivyo ilikuwa inatukosti tutamani magari zetu. Tutapataje? Tukiangalia hawa wazungu wa unga wanapita na gari mitaani ambao wanakata nywele zao ndogo ndogo, majanki kama sisi tu wenye connection ya kuuza unga. Kwa hiyo na sisi tukawa tunatamani. Na tukiangalia mabaharia wanao wanarudi, kulikuwa na meli moja ambayo zinaitwa Snota Ship. Ilikuwa mkataba wa China na Tanzania. Kwa hiyo zilikuwa zinapandisha vijana kwa muda miezi sita miezi sita. Lakini ndani yake ikawa wanapanda watoto wakubwa au watoto wenye pesa. Sisi watoto ambao wazazi wetu hawana pesa, ikawa ngumu kupanda hizo meli. Kwa hiyo mwishoni sasa ndio nikaamua kwamba hebu nijaribu kwenda Msumbiji. Sasa nikawa nauza vitu fulani ambazo zinaitwa View Master, vile ambavyo siku za sikukuu watu wanatazama, wanaangalia Maka, wanaangalia Arabuni, vipicha fulani vya kuzungusha zungusha. Sasa nilipofika posta nikakutana na mtu mmoja ambao mtu wa Mozambiki. Akanambia, bwana, hivi ukivileta kule unapiga hela sana. Sasa wakati huo vitoizi toizi utawala mzee Ruksa vimekuwa vingi vinaingia tu hapa kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaamini nikaviweka vikawa vingi. Siku nikaamua kupanda meli moja inaitwa MV Canadian. Nilipopanda MV Canadian nikawapata marafiki wa Kitanzania mle mle ambao meli ilikuwa inaishia Mtwara kutoka Dar es Salaam. Nikapanda kihalali kukata tiketi. Kwa hiyo nikapata marafiki mle mle wanakwenda Msumbiji. Hatimaye tulipofika Mtwara tulilala kwao. Siku ya pili tulielekea boda Msimbati ambao wao ndo wanakujua vizuri. Kwa hiyo kweli tulipofika Msimbati tulifika boda hapo, wakafuatia taratibu za kulipia mizigo yao. Walipolipia mizigo yao, siku ya pili tena asubuhi tukaondoka Msimbati kwenda Mozambiki. Tukafika mkoa wa Pemba, lakini tulikwenda kipindi cha upepo mbisho, upepo unaturudisha kila tunavyokwenda. Kwa hiyo tulitumia siku 8 mpaka tunafika Mozambiki. Kwa hiyo ndani ya bahari tulikuwa tulala, ila tulikuwa tunalala visiwani. Tukiona karibu na kisiwa fulani tunaenda kulala mpaka kwa siku ya 8 tukafika mkoa wa Pemba Mozambiki. Kwa hiyo kufika mkoa wa Pemba Mozambiki, sasa mimi nikawa nimebeba sigara. Watu wakasema, bwana, hizi ulizobeba sidhani kama utapata hela, wale wanaokwenda Mozambiki kwenda na kurudi. Lakini kwa sababu una pesa, nunua sigara Sports utaweza kuuza kule. Kwa hiyo mimi nikachukua sigara Sports kama bunda 10. Kwa hiyo wakati tuko safarini baridi inaendelea kupiga, mimi nilikuwa sivuti sigara kipindi hicho, wenzangu walikuwa wanavuta sigara. Kwa hiyo wale wavuta sigara wanasema niwakopeshe, niliwakopesha mpaka sigara zote najikuta zinakaribia kuisha. Kwa hiyo hata nilivyosema jamani, mimi tena sihitaji kuwakopesha tena na madeni sitaki tena kuwapeni, niacheni hizi nikauze nipate hela. Hapo tuko kwenye boti inaondoka. Wao wakasema basi bora hata tukutie baharini, kwa sababu wewe huwezi ukatembea na sigara, sisi tuna kiu cha sigara. Kwa hiyo basi ilifikia hivyo, tuliendelea na kusaidiana zile sigara mpaka tukafika Mozambiki. Kufika Mozambiki, wale watu ambao nilikuwa kama tukuelewana nao vizuri wakawa na kundi lao na mimi nikawa na kundi langu. Hilo kundi mimi nilipata, kuna mmoja alikuwa na mizigo yake mingi, nilimsaidia kushusha, alikuwa ni Mpemba. Kwa hiyo nilipomsaidia kushusha, akanipeleka katika nyumba wanaolala wa Tanzania ambayo wasiokuwa na sehemu ya kulala, ambao wa Tanzania wenye hela walikuwa wanailipia nyumba Mozambiki, ambao kwa niaba ya Tanzania wasiokuwa na sehemu ya kulala. Kwa hiyo nikalala kwenye ile nyumba, nikauza zile viumasta zangu, nikauliza watu wanasema kutoka hapa kwenda Pemba, kutoka hapa kwenda Nakala, kwenda Nampula kuna gharama kubwa, kwa sababu kuna vita kipindi hicho mwaka 93 ilikuwa mwezi wa pili. Kuna vita mna kubwa mno, kwa hiyo hakufai. Kwa hiyo kama kufai, bora hata mtu bora kapande meli Dar es Salaam kama unataka Storoway. Sasa mimi kwa sababu ilikuwa lengo langu Storoway, basi nikaangalia na pale meli za kupanda zikupeleke Beira, ambao bandari kuu inakuwa ngumu kutokana na ziji, kutokana na zileti mizigo, nchi haina amani. Kwa hiyo tulichofanya tukaamua siku ya tatu kurudi. Kurudi mimi sasa nilipofika hapa mjini nilikuja na miamvuli. Nikauza miamvuli yangu, nilipouza miamvuli nikaona sasa hapa hamna jinsi. Nikaweka tena kibanda mjini, vibanda nikafikia wakati tena wa kuondolewa. Kwa hiyo nikaona hamna jinsi. Kwa hiyo nikaanza sasa kuwa nafuatilia meli bandarini. Nilipokuwa nafuatilia meli bandarini, jioni tunakutana katika kikundi chetu cha hao ambao tulikuwa tunajiita Black People. Kila tunapokutana pale jioni tunaendelea kudiscuss, jamani vipi, jamani safari. Jamani vipi, jamani safari. Kila basi inayopita Costa tunaihesabu na wenyewe walikuwa wanazipiga majina wakati huo. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasika, mtu anapita na gari inapiga muziki mtaani, alafu yeye labda anamchukua dada mzuri wa mtaa, alafu nyinyi mnakuwa mnaangalia tu, yani hata mtaa mwingine inakuwa ngumu. Kwa hiyo hali kama ile kulingana ilikuwa inaonekana kwamba si kweli kama ikiwa kuna uwezekano wa kupanda meli. Basi hapo sasa ndio mimi na mwenzangu tuliamua kwenda bandarini, ambapo tulikuwa tunakaa naye chumba kimoja, tuliangalia angalia meli tu. Alikuwa anaitwa Mr. Mara. Huyo ni kwamba kama baba yangu mdogo, kwa sababu baba yangu kazaliwa na mwanamke, kazaliwa na mwanaume. Kwa hiyo mtu na binamu yake na baba yangu. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu wa karibu sana katika ile kuijua familia yangu, Katika maisha yangu nilioishi nikasema sasa nikamtafute baba yangu. Kwa hiyo hata nilivyomuona, kwa hiyo huyo tukawa tunaendana zaidi, pindi na wengine tulikuwa tunaendana zaidi kwa sababu yeye alikuwa yuko tayari hata tulale sehemu moja inolala mimi. Kwa hiyo ni moja ya maisha tulikuwa tuko naye karibu. Kwa hiyo kutoka hapo sasa ndio tukaenda tukaingia bandarini. Kuingia bandarini tuliingia tu mchana siku hiyo bila kuulizwa wala nini. Ilikuwa mwaka 93 mwezi wa 6, mwezi wa 4, no mwezi wa pili. 93 mwezi wa pili. Kwa hiyo kutoka hapo tukaingia bandarini. Kuingia bandarini tukakuta, tukaulizia vipi meli. Mzee mmoja akasema meli hapo sasa hivi inaondoka, muda huu inaondoka. Hapa bandari salama. Meli hii muda wote inaondoka, inaondoka muda wote. Basi sisi bila kuchelewa tukaamua kuingia kwenye ile meli. Na kweli tulivyoingia kwenye ile meli tulikuwa tunasema mtaani, si kwa kuingia kwenye meli unaingia katika sehemu ambayo ile baharia toka aanze kazi hajawahi kufika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ile meli ilikuwa imebeba mbegu za sufi. Tulivyoingia kwenye yale mashimo, kwa hiyo tuka kwenye achi zile sehemu za kuwekea mizigo, tukaamua kufukua tena magunia na kuyaweka sehemu zile ambazo tulizopitia. Kwa hiyo tukawa tumeziba ukuta. Kwa hiyo muda si mrefu ikaja tochi ikawa inamulika kutafuta wale watu waliojificha, ikawa ngumu hatukuonekana. Lakini wakati huo kuna mwenzetu mmoja naye alivyotuona tunaingia, naye aliingia, lakini alienda kushoto, sisi tulienda kulia ndani ya meli. Kwa hiyo moja kwa moja meli wakati inaondoka, kumbe ishafika mbali sana meli. Yeye akasikia kwamba kuna mtu anasema halo mabaharia au stowaway, kama mko humu mtoke, tunatia sumu. Kwa hiyo mwenzetu yeye alitoka. Alivyotoka baadaye akaulizwa, je, kuna wenzio wengine humo? Yeye akasema kwamba yeye wapo. Kwa hiyo mwishoni akaingia kwenye sehemu akanatuita mabaharia, mabaharia, mastoway, mastoway, sumu inawekwa, sumu inawekwa, tokeni. Mwenzangu nilikuwa naye akawahi, yule ambao fazangu mdogo akawahi akatoka. Alivyotoka na mimi nikaona naje nikae. Tukatoka tukakuta meli ishapita mbali, Dar es Salaam ishaiacha, na moja kwa moja hata Zanzibar yenyewe tuseme ishaiacha. Sasa mwishoni hiyo sasa kwenye saa 8 ya siku ya pili. Haya, kinachoendelea mwishoni sasa ikawa kwamba mwenzetu mmoja yeye alijificha sehemu ile sumu, sehemu zile aliendelea kukomaa hakutoka. Sasa sisi tukawekewa chakula kwenye sahani moja, lakini mafungu matatu ya sisi tulikuwa watatu. Na kweli tukaanza kula, kila mtu na chakula yake kwenye ile sinia la pamoja lenye mafungu matatu. Kwa hiyo moja kwa moja yeye mwenzetu mmoja akasasa anagonga, naye alivyoona kazidiwa, sumu inampata. Kagonga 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 kagonga, mwishoni katika kugonga tukaambiana jamani, huyo si mwenzetu. Mwishoni kaonekana kweli huyo jamani mwenzetu. Aha, sasa tufanyeje? Ngoja tumuite mwenye mzungu. Mzungu akapita naye akasikia pale. Hao walikuwa nao Wagiriki, walikuwa wamechanganyika mataifa, na Mwafrika anaongea Kiswahili alikuwepo, lakini hakututajia yeye Mwafrika, yani anatoka mkoa gani, nchi, yani hakututajia mkazi wa wapi, lakini anaongea Kiswahili vizuri. Na ndio yeye alikuwa anasisitiza watu watoke kama kuna sumu. Sasa mataifa yalikuwa mengi kwenye ile meli. Kwa hiyo moja kwa moja akapita mzungu mwingine akasikia, akafungua mlango. Alipofungua akamkuta yule kazidiwa mno. Alivyozidiwa akampa dawa, mwishoni usiku ikawa imefika. Wakasema sasa nyinyi mtalala uko store, ambao store huko tena kumewekwa mbegu za sufi na walitia dawa tena vile vile. Kwa hiyo sisi ilipofika jioni ile kuingia, nikamwambia wenzangu jamani, humu kuna kwa niaba walibeba sufi wadudu wasibangue, wadudu wasile, kwa sababu hapo ushasema wao wanakwenda South Africa.
Hizo dawa wanaweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sufi au?
Mahojiano tushafanyana nao kwa mara ya kwanza, wewe unaitwa nani, ni nani na nani, tulishafanya wakati tunatoka muda ule kwenye sumu. Kwa hiyo sasa yule hapo sasa tuna sumu, mbegu zile zinatiwa dawa poison ambao wadudu wasile, imefungwa kwenye magunia mbegu za sufi. Nafikiri hapa hapa zinatoka hapa hapa Bongo au zilitoka nchi gani, lakini walipakilia hapa. Kwa hiyo moja kwa moja sasa nikaambia wenzangu, jamani, humu kuna mbegu za sufi tena. Humu kuna mbegu za sufi tena. Kwa hiyo kama mbegu za sufi tena humu tuna harufu. Kwa hiyo kama kuna harufu tuangalie hii harufu itatuasili vipi. Haya, kinachoendelea ilipofika time usiku, mimi nikamwambia mwenzangu mmoja, oya, tulikuwa tunasema kwamba tutapofika nchi zingine au tutapoingia kwenye meli tutaamua kwamba sisi tufanyeje, tuchukue nyundo, shoka tukae nazo, ili kama tutafungiwa store tukiona tunapata matatizo, ili tuweze kugonga milango ile, kwa sababu milango ya melini ni milango ya chuma. Kwa hiyo hoya, tuchekini chuma, tuchekini chuma.
Nyumba washenzi watu nyumba
Mimi nikachukua nyundo la chuma nikamkabidhi mwenzangu. Wakati tumefungiwa meli tushaambiwa na kwenda South Africa. South Africa tutatumia muda siku 7.
ndio
Hapo nani yote ishakwisha mahojiano. Kwa hiyo moja kwa moja hapo sasa, moja kwa moja hapo sasa ikawa sisi kwamba tumetulia. Kutulia kufika usiku zaidi usiku, mimi nikasikia kwamba kuna harufu inatoka.
mimi baharia, mimi baharia.
Mimi nikaambia wenzangu, jamani, hii harufu ya sumu inazidi kupanda, inakuwaje? Yule mwenzangu ambao unakaa naye Tuliotoka naye sehemu moja akawaambia wale washikaji, bwana nyinyi mkaushieni tu mshikaji. Unaona, akamwambia nyinyi mkaushieni huyu mshikaji kwa sababu huyu mshikaji yeye mimi namjua mimi. Nikaona huyu ndugu yangu unaojuana naye kaniponda. Mimi nikachukua pua yangu nikaweka kwa mlangoni. Mlango ambao ule kipande kisichokuwa na bawaba, ambao baba za mlango, mimi nikaenda kuweka pale pale pua yangu. Nikawa napata upepo kutoka nje. Sasa kuna mwenzetu alizidiwa sumu na kuna mwenzetu mwingine ambaye alituita mabaharia tokeni, na kuna mwenzangu mimi nilikuja naye, nilopanda naye. Kwa hiyo hawa watu wakawa sasa mimi nawaangalia jinsi wanavyozidi kuasilika. Nika kwa poison ile. Kwa sababu tuliwekewa mtondoo au tuliwekewa ndoo ya kujisaidia na tuliwekewa pipa dumu la maji ya kunywa. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tukawa tunakunywa maji sana, na tukitoka hapo tunapata kiu, tunapata kiu. Tukipata kiu tunaalisha yale maji yote usiku mzima. Kwa hiyo inakupokea kwamba unakunywa maji lakini yale maji unakuta unayalisha yote kwa muda ule ule. Sasa mimi nilivyoenda kujibanza na ile harufu ilikuwa inaingia kwa njia ya pua zaidi. Nilivyoenda kujibanza kwenye upepo wa kutoka nje kwenye mlango wa ile meli, nikakuta napata hewa. Nikaanza kuangalia walikuwa ndani, kila mmoja alianza kunyong'onyea mpaka yule alopata sumu jana yeye ndo akanyong'onyea zaidi, na yule mwingine alituita mabaharia, jamani humu anatia sumu, wao ndo wakawa wanapata sumu zaidi.
Wazungu watuua.
Na alafu ukiangalia huyu mtu wangu ambao nilikuwa naye vile vile alikuwa anasema bwana huyu bwana msimsikilize sana, hamna sumu, naye akawa anatabika. Mwishoni mimi nikatafuta lile nyundo. Hiyo saa 11 asubuhi ya saa 8 ya usiku, nikachukua lile nyundo, nikaanza kupiga mlango bwa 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 kwenye mlango la meli. Wale wazungu wakatoka wakaja. Sasa mimi nilichokikosea nikasema bwana yule mwenzetu wa jana anaendelea kutabika. Kwa hiyo nilivyowaambia vile kwa kuwaelekeza, mwishoni sasa wakasema huyo shauri lake mwenyewe, kwa sababu sisi tuko tunasema kwamba ikiwezekana kwamba watu wote tutoke kwenye sumu, lakini yeye aliendelea kujibanza mwenyewe. Kwa hiyo wazungu wale wakakataa kufungua mlango wakaondoka zao. Kwa hiyo sisi moja moja hapo tukawa tunaendelea kutabika kote. Ilipofika alfajiri ya saa 11 tulivyofungua mlango, kufungua mlango moja kwa moja tukafunguliwa, maana kwa mfunga na kufuli ya shaba. Walipofungua na kufuli ya shaba, tulipotoka nje, kutoka nje tu tukakuta kwamba jua lile asubuhi lilivyotumulika tu, mimi nikajikuta nimenyong'onyea nimekaa chini ambao sielewi. Sasa yule captain mwishoni, captain akaanza kusema bwana vipi? Captain akaanza kusema bwana vipi? Mbona captain akaanza kusema bwana vipi? Mbona siwaelewi hao watu? Mbona hao watu hawana nguvu tena? Namna gani? Tukaanza kupewa maji. Tunapewa maji tunakunywa, tunatapika. Tunapewa maji tunakunywa, hao maji yametiwa dawa. Sasa kadri tunavyotapika ile ule nani unaotoka ule upepo yani wa hewa za mapafu unaotoka, ndio tukajikuta kwamba tunapata fadhali fadhali. Mara kidogo tuliambiwa bwana nyinyi mtakupa mnyi chai kwa sababu nini hamna bajeti na nyinyi mtatembea meli mwisho nusu. Sasa tulivyopata fadhali fadhali, mwenzetu mmoja ndio akaanza kusema kwamba jamani milima ile, kumbe ile meli ishageuza na rudi Mtwara. Sasa pindi itaka kwenda South Africa, ikaamua ingie Mtwara Dar es Salaam mbali. Na kweli tukaanza kuiona milima na nyumba za ufukweni ufukweni za bati zile, tukajua kweli ile Mtwara. Mwishoni tukaitwa tukaambiwa njoni huko, tukaingiwa kama sitting room. Kufika sitting room pale tukanywa, tukawekewa chai, kuwekewa chai, baada ya kuwekewa chai na mikate tukawa tunakunywa. Tukanywa tukanywa tukanywa, mwishoni ikaonekana kwamba hamna jinsi. Sisi tukakaa tumefungiwa kwa nje. Kufungiwa kwa nje sisi tukawa kwamba hatuna, tumekaa. Kukaa mara kidogo tunaikuta boti hiyo shindikiza meli imekuja imechagama kwenye meli yetu. Imekuja imechagama kwenye meli yetu. Kwa hiyo kama imechagama kwenye meli yetu ikakuta kwamba sasa hatuna jinsi. Askari polisi akasema bwana nyinyi dumbukieni humu kwenye boti. Umeona? Sisi tukawa tumedumbukia. Kwa hiyo kutoka hapo tukaona milima ile, tukaona moja kwa moja ile kweli Mtwara. Tukawa tunachungulia kwa dirishani kwa sababu meli ina vidirisha vya round. Kwa hiyo ndio tukawa tunaona hivyo vitu. Haya, kutoka hapo sasa kweli tunasindikiza meli imekuja imenasa ukutani kwenye meli yetu sisi. Lakini nje, kwa mfano kutoka Dar es Salaam labda walisimama, tuchukuliwe walisimama Bagamoyo, ndio wakaita labda sindikiza meli, au walisimama mbali lakini hawakuingia bandarini Mtwara. Kwa hiyo tukaambiwa haya teremkeni muingie humu. Hawa watu hawataki nyinyi. Kwa hiyo sisi tulivyosikia watu hawataki nyinyi, basi tukaamua kuteremka kuingia kwenye boti ya pilot. Tulipoingia kwenye pilot tukaletwa hadi polisi bandari. Kuingia polisi bandari pale ikawa tena ishafika saa 1. Tukalala pale. Asubuhi tukapelekwa polisi Mtwara na migration kaja, tukafunguliwa shtaka la kutoka nje ya nchi pasipo kibali maalum. Lakini na sisi tukawa tunasema kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara hivi kuna kibali chochote? Kwa hiyo hicho kitu kilisongesha sisi tukakaa rumande mle muda miezi mitatu kwa kuvutana hapo. Mwishoni akaja migration wa mkoa akamwambia hakimu hao wafunge tu.
Hawa stowaway tusema yule mtu alioacha hakuacha statement kwamba ye kampuni gani na anatokea wapi na kawapatia wapi. Kwa hiyo hawa wa stowaway basi ikapangwa siku ya mwisho ya judgment. Ilipopangwa judgment, tulipofika kwenye judgment nikaulizwa, haya mshtakiwa wa kwanza jitetee. Mimi nikasema mshtakiwa mimi nilikuwa sijatoka nje ya nchi, mshtakiwa mimi nilikuwa nimeteremka Mtwara moja ya nchi yangu. Akasema kwamba akasema yule nani, akasema hapana, usiseme hivyo. Hakimu akasema usiseme hivyo. Wewe labda nikufundishe jinsi ya kusema. Nikamwambia sawa, nifundishe mheshimiwa. Akasema wewe labda useme kama una wazazi wanakutegemea au wadogo zako au akina nani, mahakama ikupunguzia adhabu. Au basi nilipopata wazo hilo na mimi nikasema sawa, mahakamani nimekaa muda mrefu, kwa hiyo mahakamani kama nimekaa muda mrefu, no mahakamani jela tumekaa muda mrefu, na vile vile tunategemewa au mimi nategemewa. Kwa hiyo hakimu akasema kwamba haya, umekaa muda gani jela? Nikamwambia miezi 3. Akasema basi mtafungwa miezi 4 mingine. Kwa hiyo tulikaa miezi 7. Kwa hiyo hapo moja kwa moja mimi nilikwenda usafi kwanza kabla sijapata genge lolote mle katika gereza la Lilungu, kwa sababu tulikuwa tunakwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Nikapata genge la kuwa nampikia mtoto mdogo uji, ambao upande wetu sisi ndio ulikuwa kuna jiko ambalo la kupikia wafungwa, ambao sisi wafungwa pale Mtwara. Kwa hiyo moja kwa moja sasa nikaletewa genge la kuwa nampikia uji mtoto, uji wa mlezi ufungwani kwa kina mama, kuna mama alikuwa na mtoto. Kwa hiyo hivyo hivyo mwishoni tukawa tumetoka. Nikaenda usafi Field Force.
Mlitoka mwaka gani gerezani?
Hapo tulitoka mwaka 93 mwezi wa 10 ndio tukamaliza kifungo kutoka Usafi Field Force. Nikaa naendaga Mtwara mle Usafi Field Force tunafanya kazi, tunarudi kwenda kulinda chumvi. Wakasema hao bwana msiwapeleke wakalinde chumvi, kuna masamu chumvi. Kwa hiyo pale ikaonekana hapana, kutokana tunaweza labda tukapitiliza mimi na mwenzangu, lakini tulifungwa mimi na mwenzangu ambao babangu mdogo tuna miaka 23.
Na wewe ulikuwa na umri gani? 23. Na mwenzako?
Wote umri mmoja. Basi kutoka hapo sasa tukarudi tukamaliza kifungo, tukapewa tiketi za warrant na magereza, tukarudi Dar es Salaam. Lakini bado tukasema kwamba sisi tumezamia meli, lengo letu tufanikishe maisha, lakini mpaka sasa hivi hatujafanikisha maisha na hakuna kazi nyingine yoyote, na serikali inajua kabisa kwamba hawa watu walikuwa wametaka walizamia meli waende nje. Kwa hiyo tukawa tunajifikiria hivi, serikali haina kitengo cha kusema hawa wanajitolea maisha yao basi wapewe kazi sehemu fulani. Kwa hiyo kama hamna fungu hilo, basi bora tuzamie tena meli. Kwa sababu nini? Hakuna serikali msaada wake wa watu ambao tuliopata mikasa kama hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja tuliamua kukaa mwezi mmoja Dar es Salaam kutoka jela mwezi wa 10, mwezi wa 11 tukasema kwamba ukipanda meli sasa hivi una mabaharia wengi wana sign off, wanaenda kula Christmas kwao. Yaani maana uzuri wa mwaka, yani mwezi wa 11 karibu na sikukuu, na mabaharia wengi wana sign off kwenda kula mwaka mpya. Kwa hiyo sisi tulipanga mwaka mpya majuu na Christmas majuu. Kwa hiyo hivyo tufosi haraka kuzamia meli. Na kweli tukafanikiwa tena, tukaenda mjini tukanunua pipi tukaweka kwenye soksi. Zile pipi za kusaidia kutoka kumungunya mungunya. Tukapanga sasa siku tuingie tena bandarini. Kwa hiyo tulipopanga tena kuingia bandarini, tukakuta moja kwa moja pale sehemu ya ulinzi, tukaona kama askari kama ametuchukulia kama wazoefu wa mle. Kwa hiyo hakutuuliza kwa uwezo, kwa sababu hatukupenda tuulizwe. Kwa hiyo tukawa tumeingia. Kufika kule ndani kule, kwa sababu tulikuwa tumepanga kwamba tukifika nje kwamba kila mmoja wetu atembea hatua 30 kumwacha mwenzie, kwa sababu hata mwenzie unamuona anakamatwa pale, wewe unarudi nyuma. Kwa hiyo ukienda ukisurvive maisha kama mwenzio atakuwa karudishwa Bongo. Kwa hiyo unaweza kuja kumvuta baada ya kupata salamu zake yule mtu kwa Bongo. Kwa hiyo mimi nimetangulia, lakini nyuma nasikia mwenzangu kaitwa. Katika kuitwa nikaangalia kwa mbali nikakuta yeye kweli kazuiliwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikasonga na nikamkuta blaza mmoja mle bandarini namjua, nikamuuliza vipi blaza, nikamsalimia, akasema umenijuaje jina langu? Nikamwambia mimi nakujua wewe. Akasema sawa, lengo ni nini? Akaniuliza, kama lengo langu mimi nipande meli nizamie meli niondoke zangu. Akasema basi unataka meli ipi? Nikamwambia hii hapa, ambayo hiyo meli nilikuwa naiangalia kama wiki moja nikanaiangalia hiyo meli. Akasema hiyo sio nzuri, panda hii hapa Kigiriki, kwa sababu Giriki anao uwezo wa kukutosa, Giriki anao uwezo wa kukupa kazi melini akakudhulumu mshahara, Giriki anao uwezo wa kukushusha nchi yoyote ambayo kwa njia zozote za hata za usiku. Ah, sawa. Na kweli nikakaa muda si mdogo, nikakuta wafanyakazi wanateremka kwenye ile meli, wanapanda wengine. Kwa hiyo walipopanda shift ya jioni na mimi nikapanda nao. Kwa hiyo wale wameenda kazini, mimi nimeelekea katika chimbo, yani ambayo sehemu ya kujificha. Lakini nikapata sehemu ambayo labda futi 2 chumba urefu na upana, ambao cha kuendeshea klini zile ambazo za meli kuzilaza au kuinulia mizigo kutoa nje ya meli au kupakia kwenye meli. Ziko mle melini. Kwa hiyo chumba ambacho kinageagea tu. Kwa hiyo sio kikubwa. Kwa hiyo nikaona nikae wapi? Haraka haraka nikaikumbuka movie fulani ya No Retreat No Surrender. Kwa hiyo ile movie Nikaamua kwamba nikakumbuka yule Sterling alikaa mlangoni, avuka mlangoni akamfunika Matias Steve, au sio? Kwa hiyo kitu kile nikaona mimi nitakaa hapa juu ya mlango. Hakuna binadamu atuangalia juu ya mlango kwa imani. Na mimi nikakaa pale juu ya mlango. Kwa hiyo jioni meli wakawa na search, kuwa na search wakatazama chumba chenye kidogo futi 2 tu. Kwa hiyo mtu akiangalia ndani anaona. Wazo haina haja aingie ndani, hakina kitu. Kwa hiyo wazo la kusema kwamba afungue macho kichwa chake ainue juu aangalie juu. Hamna, kwa sababu hata wewe ndani ya nyumba unaweza ukaishi, uwezo ukafika mlangoni ukaanza kuangalia juu ya mlango wako kwa ndani. Lazima ukakae kitandani au kwenye kiti ndio uangalie pale kwenye kizingiti chako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa sababu chumba hamna kwa kupitiliza, mtu ageuke aanze kuangalia juu ya kizingiti. Kwa hiyo nikaamini kwamba si rahisi mimi kuonekana. Kwa hiyo nikakaa pale, lakini usiku meli baada ya kufika hapa Msasani ikasimama. Wakasachi sana. Wanasachi kabisa tena wanapiga kelele na mafilimbi, walikuwa Filipino. Filipino walikuwa kama 30, Giriki alikuwa kama watatu, Captain Giriki, Chief Engineer Giriki. Kwa hiyo kutoka hapo moja kwa moja mimi nikawa nimekaa pale. Kukaa nikatoka usiku nikatafuta sehemu nikakosa, nikarudi. Asubuhi kuangalia namkuta mtu ananitafuta kabisa. Anaangalia kabisa kwamba huyu ni, yani anaangalia kabisa kwamba huyu ni yani kaingia humu humu na maana. Yani huyu ni kaingia humu, huyu ni kaingia humu, huyu ni kaingia humu. Sasa kwa mara mwisho akashika mlango akatazama juu. Alipotazama juu akaniona, akaniamuru niteremke na mimi
Kauli yake ya kwanza alikuitaje au aliongeaje?
sema hao. Mimi katika calm down. Kamba okay, wait. Mimi nikateremka chini. Unaona eh? Basi teremka chini sasa nikawa yeye spend aniweke upande wa bahari. Nikavaa nguo zangu kwa sababu nilikuwa nimeingia sop sop, na viatu vizuri na shati nzuri na suruali nzuri, ila nilikuwa nimeziweka kwenye mfuko wa nailoni kulingana kuna mabuibui mle juu. Au ni kwamba unaweza kutoka na mabuibui. Kwa hiyo nimevaa vizuri nikaonekana wa kawaida. Nywele zangu ndogo tu za kawaida tu ambazo za uzungu wa unga, wakati huo tunakata nywele ndogo ndogo nazo hadi katika movie fulani humo humo katika mambo yetu ya material. Haya, kutoka hapo sasa moja kwa moja nikaa nimekaa. Akasema njoo. Kutoka hapo sasa akaniamuru mpaka katika mlango mkubwa kwamba kila baharia anatoka ndani ananiona. Hiyo ilikuwa kama saa 2 asubuhi. Sasa pale nilianza kuangalia maji na nikiwa alone, na nilimkumbuka yule mwenzangu alikamatwa bandarini, na nilikumbuka kwamba mimi sasa mimi hapo niko peke yangu kwa sababu yule mwenzangu niliotoka naye, yani katika safari yetu yeye alikamatwa bandarini.
Na ndani ya meli mlikuwa mpo wangapi?
Kwa hiyo mimi nilivyoingia niliingia peke yangu ambao stowaway, sikumuona mwingine. Unaona, hiyo ya trip hizo zingine za nyuma ndio tulikuwa tumegongana kutana, lakini hii sasa ambao kwenda kutoswa. Haya, kutoka hapo moja kwa moja nikawa nimekaa katika mlango mkubwa. Kila baharia anatoka ananiona. Kila kuna baharia mmoja alitoka akapiga nani njia ya ishara msalaba. Lakini wale wengine wote kupokea kitoka amekasirika ile mbaya. Sasa kukaa kama kuna interview labda kuhojiana huko ndani.
Wewe unahisi ni kwa nini alipiga alama ya msalaba?
Yaani kiasi kwamba aliona watu wote mle ndani walikuwa kama hawako na mimi. Kwa sababu waliotoka nyuso zao zilikunjamana. Ina maana kulikuwa kuna maulizo kwamba kaingiaje au ameingiaje au kwa nini mlisachi mtu hajaonekana. Nafikiri kulikuwa na mahojiano kama hayo. Kama mlisachi kwa nini mtu hajaonekana. Kwa hiyo hali hiyo ikafanya kwamba mimi nihisi hivyo kwamba nao wanabanwa kule ndani. Lakini baadaye nikaja nikaitwa na mmoja. Mmoja akanichukua akanipeleka hadi nyuma ya meli, kwa sababu meli zikiwa bandarini huwa haziruhusiwi kutupa mabaki ya chakula. Wanaambiwa waweke kwenye mavitu yao mle kwenye pipa, meli ikifika watose. Kwa hiyo ikawa hivyo, kwa mimi nikawa naondoa yale machakula na kuyamwaga baharini nilivyoamrishwa. Kwa hiyo ikafikia mahala glasi ikawa imenikata, ilivunjikia mle katika glasi za matumizi. Kwa hiyo nikaingiza mkono, glasi ikawa imenikata. Kwa hiyo ilivyonigusa tu nikaa kama kile kidude cha malaria kinavyotoboa. Unaona, cha kupimia malaria cha kutobolea kisindano chake. Kwa hiyo nikawa nimeshtuka, kushtuka kuangalia damu. Kwa hiyo moja kwa moja pale kinachoendelea mimi nilichofanya nikaona kwamba hamna jinsi. Nikaona kwamba hamna jinsi. Kwa hiyo kama hamna jinsi hapa cha kufanya kwamba mimi nifanye tu kazi. Nikainua pipa nikamimina mle baharini. Nilivyomimina mle baharini lile pipa likaniponyoka. Lilivyoniponyoka likadumbukia. Ina maana dustbin la kuweka matakataka liliniponyoka. Kwa hiyo hata mimi nilijisikia huzuni kwa sababu dustbin imeniponyoka. Lakini hapo pote kwamba likaa linaelea kwa masafa marefu tu, nikana liangalia linaelea dustbin masafa marefu tu. Naliangalia linaendelea linaelea dustbin. Kwa hiyo kutoka hapo kwamba yule alionipakazia akaja tena akaniamuru tupande juu, twende juu kule. Kwa hiyo tukapanda ngazi kama ghorofa tatu mle mle melini.
Tukakuta pale pa kuendeshea meli pale, pa driver pale. Tukamkuta mtu mzima mmoja kakaa pale. Kwa hiyo yule mtu mzima kavaa steering ya cheni kubwa na steering ya meli. Yaani kajichora chora matatu yani. Moja kwa moja mtu mzima tumii kiumri baba. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja nikaona akakaa ananioji. Je, katika watu wa, yani kwa Kiingereza, lakini kwanza akaniuliza wewe shida yako nini? Kwa nilivyomuelewa mimi. Akasema kwa yani kwa mimi nasema kwa Kiswahili nilivyokuwa namuelewa mimi. Nikamwambia bwana, mimi shida yangu kazi, la nifike nchi ya watu weupe. Kwanza aliuliza wewe mtu wa wapi? Mimi kweli ulivyo nilimwambia bwana mimi Mkenya. Wewe Mkenya umefikaje hapa? Nikamwambia mimi nimetoka Kenya na boti tumefika hapa. Baada tumetoka hapa tumeenda disco. Kwa hiyo nilivyoenda disco kuja kurudi na kuta boti yetu imeondoka. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi kwetu Kenya tena. Kutokana na nini nitakuwa sina kazi yoyote. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuingia kwenye meli hii ili nipate kazi, la nikashushe nchi yote ya watu weupe. Lakini wakati huo na discharge book na baadhi ya dokumenti za Kitanzania, lakini nikanachukulia kwamba tangalia itavyokuwa. Kwa hiyo katika hali kama ile ikafikia mahala kwamba hamna jinsi, kwamba akanisikiliza. Mwisho akaniambia wale watu wangu nani kakuona wakati huo unaingia? Nikamwambia hamna. Kwa hiyo alipenda sana ajue kama kuna mtu yote aliniona wala wafanyakazi wake wakati naingia, lakini jibu likawa sio. Ni kweli hamna watu walioniona, na nikaona hata nikisema niseme uongo, labda niseme fulani aliniona ili niokoke kwa pale, lakini baadaye yule mtu niliyomsingizia nitafanya naye kazi moja, nitapofanya naye kazi moja wanaweza kanzuru. Kwa hiyo mwishoni ikafikia kwamba ikamliwa kwamba mimi nikapewe chumba. Wakaongea na yule chief officer, mwishoni nikateremka chini kule, nikaenda nikafunguliwa mlango, nikaambiwa chumba chako ndio hichi. Kwa hiyo katika kuambiwa chumba chako ndio hichi, mimi nikavua fulana yangu safi nikaiweka, nikavua jinsi langu nikaweka, nikabakia na buti. Baada ya kubakia na buti nikajikuta nimebakia na singlet na bukta. Kwa hiyo kutoka hapo mimi nikaangalia kazi ya kufanya mle ndani. Nikazunguka nikapata gloves. Kupata gloves nikaja nikakaa sawa, nikakuta kwamba ile meli ilishusha mzigo wa msaada kwenda Burundi, machakula chakula. Kwa hiyo yale machakula chakula yalimwagika mle mengi, mifuko ilipasuka kama lori tatu. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa kwamba kuchota na kurusha, kila mtu anachepe. Mimi nilimtafuta alikuwa kachoka choka, walikuwa kama 30 hivi wale Filipino. Unaona? Chief officer alikuwa Giriki, chief engineer Giriki, captain Giriki. Bozendeke alikuwa Filipino na wenzake kama 25. Kwa hiyo nilimtafuta alichoka choka, nikaenda nikampokea chepe, naye akakataa akanipa. Kwa hiyo nikapiga chepe baharini kupelemsha ule unga, nikawa nimekula sehemu nyingi. Chief officer kama kawaida ana bomba la kupulizia vumbi vumbi zote zisafishike.
Muda huo meli ilikuwa iko sehemu gani?
Meli inatembea, inaondoka zake safari zake.
Okay.
Hapo mimi sijaambiwa meli inaenda wapi, kwa sababu sikutaka kuuliza meli inaenda wapi. Mimi nilichokuwa nasema kwamba mimi nataka nchi ya watu weupe, lao nipe kazi melini.
Nchi ya watu weupe.
Kwa hiyo sikuhoji hilo. Kwa hiyo mwishoni katika kazi mmoja akasema bwana mimi ni dokta ukiumwa. Mwingine akasema bwana mimi ni ambao ukisikia honi imelia ujue mi time kwenda chakula. Nikamwambia sawa. Ikafika mahala honi ikalia, jamaa akaniambia twenzetu mesi, tukaenda mesi tukala. Chiwe na usiku wakanisindikiza katika chumba changu, nikafunga milango nikalala. Kapteni hapo kisha niambia bwana hamna wengine, nikamwambia kama kuna wengine sijui, kwa sababu mimi niliingia peke yangu. Kwa hiyo kutoka hapo sasa asubuhi nikaamka. Kuamka ndo nikakuta wabongo wawili wamekaa. Mwishoni chief officer alikuja kuwataka wale bongo tuongee nao kwa pamoja. Mwishoni alisema bwana hawa utakuwa nao chumba kimoja hao wenzako. Na ndio pale tukaambiwa meli inafika South Africa. Sasa kutoka pale kukaa kuna kazi za kufanya kwenye meli ile. Kwa hiyo sasa mimi nafanya kazi, lakini naambiwa katafuta wenzio mje mfanye kazi. Nikiwakuta wenzangu nawaambia bwana twendeni tukafanye kazi tunaitwa. Wenzangu wanasema sisi bwana tumepata lift tu, hatutaki kazi melini. Sasa mimi nikifikiria nishasema nataka kazi melini. Kwa hiyo nikaa narudi nawaambia mimi sijawaona, maana meli ilikuwa ndefu. Kwa hiyo nikirudi tunafanya kazi we mpaka usiku. Baadaye naambiwa nenda kawaite wenzio. Naenda nawaambia bwana tunaitwa bwana twendeni, mnaitwa twendeni. Wao wanaambia bwana wewe mwenyewe umeonekana jana tu. Huna wenyeji wala nini huko.
Hapo bado meli haijafika.
Hajafika Durban. Hapo tushafanya mahojiano na mwenzetu mmoja kwa anaongea Kiingereza sana sana, ambao kishaelezwa vya kutosha, na yeye ananisaidia hadi mimi katika kuongea kwamba meli inafika South Africa, South Africa itafika mchana, unaona. Lakini kabla haijafika kazi tulitumia siku 5 mpaka tunafika South Africa. Kwa ndani ya siku 3.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata ukiwa kwenye meli kwa muda huo kabla ya kufika Durban?
Changamoto nilikuwa nazipata kwamba mimi nimekubali nipande meli kwa kupewa kazi au kufika nchi za mbele. Na kweli kazi nikaa nimepata. Nikaa nafanya kazi hadi usiku. Na wakati Tanzania tukuzoea wengine kufanya kazi hadi usiku. Lakini usiku tukawa tunawashiwa taa kwenye meli, maana meli iliondoka bila mzigo. Kwa hiyo kuisafisha ile meli. Na ndani yake yani changamoto nyingi tu ambao nikisema kwamba yani kujituma kazi mpaka captain akija akiangalia anaamua kwenda kutoa soda jinsi mimi nilivyofanya kazi, kwa sababu mimi nishatoka migodini. Kwa hiyo kazi ngumu ngumu zikawa zinisumbui kama za kubonda bonda rangi bamanduke, baadaye ipigwe tena nyingine. Kwa maana hiyo nilikuwa na bonda sehemu kubwa, na kabla sijapanda meli nilikuwa nafanya mazoezi sana kukimbia na kujaribu kula chakula kikubwa, kwa sababu nikitegemea siku yote tumbo langu linaweza likaenda kubeba unga. Kwa hiyo nilikuwa nakula nusu kilo ugali wa kawaida sembe, ili mradi nini niwe na vibe kubwa. Kwa hiyo nimeingia melini nikiwa kwamba na stamina, nilikuwa najiamini. Kwa hiyo ndani yake
Kwa baada sasa tukimbie pale kwenye pointi kwa sababu tumeshajua mengi. Tulipofika South Africa ilikuwaje?
Baada ya kutoka hapo tukaja tukaingia sasa South Africa, kwamba captain akaambiwa kwamba chombo hichi bwana usituitie polisi. Yule mwenzangu mmoja akasema usituitie polisi. Captain akasema basi kama ndio hivyo nitakiingiza chombo usiku. Chombo kikaa kimesimama, kwa mfano hapa kimesimama kama Bagamoyo, kwa hapa tulipo labda Msasani. Kwa hiyo moja kwa moja tunaiona Durban ile, lakini muda kama saa 8 tuko pale. Tunaiangalia sehemu ambayo sio labda Bagamoyo mbali au kama Tegeta hivi, lakini Bagamoyo na tunaiangalia bandari Durban ile. Ilipofika usiku wale wenzangu walikuwa wamependa sana ile nchi. Walikuwa kwa sababu ilikuwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12 Mandela ndo anagombea uchaguzi, yani ndio uchaguzi. Kwa maana hiyo kipindi hicho South Africa yani inapendwa, wabongo sio wengi, au unaona. Kwa hiyo ndani yake wale wenzangu walikuwa wamekubali kuipenda South Africa. Lakini sasa mimi nilikuwa nakaa vijiweni nasema kwamba mimi postcard ya kwanza ya Ulaya sio ya nchi za Kiafrika, kwa sababu vijana walikuwa wanakwenda sana Botswana, wanarudi na magari, wengine walikuwa wanakwenda nchi nyingi nyingi tu kutafuta mercury, kutafuta vitu vingi vingi, lakini nchi za Kiafrika. Sasa mwishoni ndio hivyo, mimi nimewaza Ulaya. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo ikawa South Africa mimi sikupapenda. Kwa hiyo hata tulipofika pale nikamwambia captain, mimi hapa sijapapenda. Lakini captain alisema kwamba mimi nitoke tu niende. Kwa hiyo hata kama nilikwenda, tunaanzia kwa mfano nilitemka alfajiri, wale wenzangu wakasema bana kila mtu kivyake, na mimi nikasema okay, kila mtu kivyake. Wale wakachukuzana, nikamwambia nyinyi mnajuana kutoka wapi? Wakasema sisi tumejuana tu hapa melini. Ah, melini eh. Mmoja akasema mimi mzoefu sana, nilipomwona mwenzangu anayumba yumba nikamwambia twende huku. Mmoja akasema mimi ndo kwanza. Kwa hiyo ikawa sasa kama marafiki wa karibu. Kwa hiyo mimi ikawa kama ni mtu ambao rafiki yangu mimi alishakamatwa bandarini. Kwa hiyo kutoka hapo ikawa kwamba chombo kimepaki pale, tukateremka. Kuteremka sasa mimi kutoka chukulia kama Magomeni Mapipa, mimi nikaelekea Buguruni, wabongo wako kama Msasani. Kwa hiyo nilipofika maeneo hayo yote ninayotembea na watafuta wabongo, lakini nikakuta watu wako high speed wanatembea, yani kiasi kwamba kama hawana muda wa kumsikiliza mtu. Hatimaye nikamuona jamaa anatembea tembea ufukweni mwa bahari, amebeba machupa makubwa, lakini machupa ya kioo, lakini ana mikono, anaenda na okota, na maana design kuna soko sehemu. Kwa hiyo hali kama ile mimi ikanifanya nimfanye awe rafiki, pindi akili zake hazikuwa clear sana. Kwa hiyo baada ya kumfanya awe rafiki, kwa hiyo kutoka hapo akawa ndo rafiki yangu, na mimi nikamwambia bwana, mimi nimeteremka na meli, na sikutaka kumzoea mtu mwenye akili timamu sana, nikajua labda anaweza akanipeleka serikalini. Kwa hiyo nikaweza kupata kwamba kurudishwa patriation. Kwa hiyo nikaamua nimchukulie yule kama rafiki yangu. Unaona? Sasa mimi sijala kitu toka asubuhi, niteremke saa 11. Lakini tumepewa kila mtu $20 na yule chief officer ile meli. Kwa hiyo kuteremka chini, lakini wao wamesema kwamba wanakwenda Uingereza, wanakwenda Japan, wanakwenda Philippines. Kwa hiyo mimi katika mahesabu yangu ilikuwa nifike moja ya nchi kama hizo ambazo ile meli baada ya kutoka South ingeenda. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikafikiria hata nipewe kazi melini. Kwa hiyo hata wakati nateremka Durban sikuwa na imani ya kubaki hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nataka niende nchi ya watu weupe ambao wenye nchi yao. South Africa wamekuwa kama wazungu wapo, lakini wamekuwa kama wameingiliana na Waafrika, lakini mimi nilikuwa nataka kuendelea white. Yaani nikaangalie imekuwaje, kwa sababu nimekuwa kama toka mdogo naangalia wazungu kama ni watu wa aina gani, yani kama siwaelewelewi. Sasa ndani yake hiyo ikawa inanisimua Mpaka nataka iwe kuwa nao karibu. Na ndio maana ingawa nilikuwa sijui Kiingereza, siku sita mimi kwenda kuongea nao melini, kwa sababu nilijua nitawathamini kama ninavyothamini wazazi wangu ambao walinilea. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba yule bwana akanipeleka mpaka katika maskani kubwa ya watu ambao wanakunywa gongo, wanaovuta masigara, wanaofanya vitu vingi, yule ambao akili zake sio nzuri sana. Kwa hiyo kutoka hapo alivyonipeleka pale, ikawa kwamba moja kwa moja kwamba mimi pale nikawa kama sikupapenda au nilikaa lakini sijaona wabongo. Sasa mmoja, dada mmoja, yeye akawa anauza pombe tu za kienyeji. Akauliza huyu vipi? Wakamwambia huyu kaletwa na fulani. Sasa wakamwambia yule fulani kwa Kizulu, anamwambia bwana wewe huyu mpeleke sehemu ambazo zenye wazungu wazungu, sio kumkalisha kalisha humu. Na yule bwana kweli maneno kama yale nilihisi alisema twende, tukaenda katika magadeni ambao wanakaa wazungu wazungu. Sasa baadaye akawa na nishauri niwafuate wazungu, kwa na wazungu fulani wa kike. Kwa hiyo mimi sikuwa na muda, yani sikuwa sawa muda huo kwa sababu sijampata hata mbongo mmoja. Kwa hiyo moja kwa moja kinachoendelea nikaona amna, akanirudisha tena pale. Alivyorudisha pale maskani yeye akatoroka, sijamuona. Ukweli ulivyo, alivyoondoka sijamuona. Nikasogea kundi la vijana makamo yangu. Kundi la vijana makamo yangu likawa linaelezea habari jinsi linavyofanywa fujo yani na maskari linavyoarestiwa. Sasa mwishoni mimi nikawa na tabasamu, lakini mmoja nikamuuliza, kwani Lucky Dube mitaa gani anapatikana? Kwa sababu mitaa 93 Lucky Dube kwa mwanamuziki ndio mwenye kusikika sana katika Bongo. Kwa hiyo nikauliza Lucky Dube wapi? Jamaa kunijibu vizuri. Baadaye nikakaa tena nikamuuliza mwingine, Mandela wapi? Wapi? Mwishoni yule mwingine naye hakunijibu vizuri. Sasa akaja mwingine akawa anazungumza sana na wote wanamshabikia. Kwa hiyo na mimi nikawa kama natabasamu, kama nashabikia. Mwishoni akawauliza huyu kaja na nani hapa? Unaona? Yeye akamwambia huyu kaja na jamaa fulani hivi mchizi yule. Yule jamaa akaanza kunishow kwa Kizulu, wewe yule mtu mchizi, wewe unatembea naye hapa penyewe ulipo. Yaani design ndio anavyoongea lakini kwa Kizulu. Hapa penyewe tunakaa, jioni tuletewa ambush time yote. Wewe unakaa tu hapa. Wewe bora ujikate ukatafute sehemu. Yule nimuuliza vipi Mandela, akaanza oh, aliuliza Mandela. Alivyoulizwa akasema bwana huyu alimuuliza Mandela. Nikanamuona hivi hivi anamwambia yule jamaa huyu alimuulizia Mandela kwa Kizulu. Nikaona da, mwingine tena akaanza wewe huyu alimuulizia hadi Lucky Dube. Nikaona sasa imekuwa kama kweli hapa mimi nashauriwa kitu fulani, sema sielewi hii lugha. Kwa hiyo hali kama hiyo mimi kanifanya nikaanza kukatembea nikatembea nikatembea, nikaangalia baadhi mgawa mmoja, nikakuta maeneo ya mlangoni, nikakuta vijana watatu kwenye mgawa ambao mimi nikanapita barazani. Kwa hiyo kuna vijana watatu, wale vijana watatu mmoja ana kipuli, yani kisikeleni cha sikioni. Kwa hiyo hali kama ile mimi nikahisi kabisa hawa bongo ndio wenye kawaida hii. Aweza kawa bongo. Kwa hiyo mimi nikaa nimepita pale kwa kuingia ndani, nikaa nimeitoa ile dola yangu, lakini nikasema kwa nguvu, "Oya, mambo vipi?" Wala akaitikia poa. Walivyoitikia poa, wakaniuliza wewe mbongo? Nikasema eh, njoo. Sasa nikaa nishafika reception, ile dola nikaa nishaikabidhi kwa mama mmoja wa Kihindi nipate huduma kwa sababu sijapata chakula. Kwa hiyo akanambia ile dola si change. Kwa hiyo kumwambia yule mama Kihindi nipe, nikashindwa. Nikaenda nikakaa mezani mwao, walikuwa wanapata huduma kwenye ule mgahawa. Nilivyokaa mezani mwao, mwishoni nikamwambia vipi? Tukaanza kuulizana nyinyi wa wapi, tukaelekezana, mwishoni akasema sawa. Mmoja akasema bwana fulani fulani unamjua mimi yule shemeji yangu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikanishapata rafiki ambao kama shemeji. Nikamwambia sasa mimi nimeteremka toka asubuhi, mbona wabongo siwaoni? Akasema wabongo huku ulikokuja wewe mbali sana. Wewe huku ulikokuja kwa ambao kama mfano chukulia Magomeni Mapipa, wewe umekuja Buguruni, wabongo umewacha Msasani. Kwa maana hiyo wewe usiwe na wasiwasi, sisi tutakupeleka mpaka walipo. Poa poa. Kachukua ile lako, nikachukua ile langu. Tukaanza sasa mguu mpaka kituo cha. Tukaenda sehemu, akaniambia bwana leta hiyo dola, mimi na yangu mbovu mbovu inachakaa na changa, nataka kwenda Australia. Lakini yako mpya mpya nitaendelea kuiweka, ila hii yangu ila ni dola real tutaichange. Na kweli nikachukua dola 20 yake, nikachukua yangu nikachange, ikakubalika, nikapata rendi 62. Nikaenda nikanunua maziwa na mkate. Jamaa akasema bwana ile hela itunze utakula kama mwezi kwa maisha hapa South Africa, kwa sababu wewe huna kazi. Nikamwambia sawa. Kutoka hapo tukawa tunakwenda tunakwenda tunakwenda. Tukaenda tukapanda ice. Kupanda basi nikaitwa mpaka walipo wabongo. Nikapewa mmoja, wale wawili nikawaacha wakabaki kule. Kwa hiyo nikalipa nauli. Kwa hiyo nikacheki urefu wake kutoka hapa na kutoka Buguruni na Msasani. Kwa hiyo ndo nikaamini, nikaona kweli jinsi nilivyotembea ndio hivyo. Kwa mguu nilitembea kutoka Msasani mpaka Buguruni. Naenda nasaka kila nyumba ninayoiangalia siwezi kupiga hodi. Yaani siwaelewi wale watu mle njiani.
Si yani sasa changanyikeni hamna mitaani nilopita mimi, uzunguni mtupu kama serikalini tu yani. Yani kaona da. Okay, tupata bongo wa kwanza tukawasalimia tukapita, watatu nikapelekwa kwenye soko. Unaona? Wabongo wako kibao. Wa kwanza nikakuta nomjua kabisa mtaa wetu mmoja. Vipi mambo poa? Mbona mshikaji hujaniambia kama ulikuwa unakuja huku? Mimi nikanamwambia. Akasema mimi nilikuwa sijui mawazo yako. Ulikuwa hujui mawazo yangu eh. Poa. Yule jamaa akasema huyu umelizika naye nikuache naye, kama mimi nimelizika naye. Jamaa akaniacha naye. Nikabaki na yule mbongo wangu wa mtaani. Eh bwana vipi? Jamaa akasema bwana mimi mwenzio kuishi hapa South Africa sitaki tena. Juzi mimi nimetoka jela. Ila nimesema mimi mtu wa Mozambiki wameniacha. Hapa hapa wameniachia. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kwa fishing boat, kama unataka nikupeleke sawa. Kama mimi wewe mwenyeji wangu hautaki tena kuishi hapa. Sasa mimi nitaishi vipi? Nitaanza vipi company? Kuna akina nani watu nikabidhi ambao nimepata bahati kukupata wewe? Akasema bwana mimi hapa mpango wangu ni za meli. Kama vipi turudi kwenye meli uloteremka wewe? Imekaa wapi? Nikamwambia hii imesema ya kuja kuchukua sukari. Akasema mtende tuiangalie. Tukatembea tembea kama kwa kilima fulani. Akasema kweli ile pale ndio ile pale kwenye mtambo wa sukari, sawa. Haya. Ikawa ishafika usiku. Baada akanambia umeona wale pale wale nani wanafanya kazi supermarket, yani watu aina mbalimbali. Akanambia nikupambanishe mmoja. Nikamwambia wewe kwa sababu unataka kuondoka, mimi sihitaji kukaa na mimi. Ikashafika saa 1. Akanambia twende kwenye meli yako. Tukaenda tukadi bandarini, yeye ndio kiongozi anajua milango. Tulivyoingia mle, tulipofika pale mlangoni wale Mafilipino walivyoniona mimi nikamwambia bwana mimi na mazungumzo na captain. Wale Filipino wakaniachia. Yeye wakamzuia.
Kwa sababu alikuwa anakujua.
Nimefanya kazi nao. Kwa hiyo wanaamini labda ni kweli. Kwa hiyo kama mimi bwana na mazungumzo na captain. Yule mwenzangu akamzuia meli ile ile.
Ni meli ile ile. Kumbe meli ambayo ilienda nayo na nini ndio ile ile.
Meli ile ile. Mimi nikazama ndani. Kuzama ndani nikaona captain saizi nitamueleza nini? Wao wataambiana jamaa yumo. Baadaye nikiibuka nao huko nitafanya nao kazi moja tu kama kawaida. Mimi nikaenda chimbo. Sasa sehemu niliyojificha tukaa kama sasa meli ishaondoka. Kuondoka ikawa wale kama wanatafuta.
Wewe na nani?
Ile sehemu niliyojificha peke yangu kutoka Durban.
Na kwenye meli umeingia peke yako.
Durban nimeingia tena peke yangu. Yule mwenzangu karudishwa yule niliojuana naye kutoka Durban. Unaona? Kwa hiyo yule mwenzangu nishamwacha. Kwa hiyo ile sehemu niliyojificha nikaa kama naona kuna meli ishacheza inatija inajulikana inaondoka. Ishapiga naoni. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona vipi? Mbona nikanikegemea hivi namgusa mtu. Pap pap nikamgusa mshikaji. Wewe mshikaji vipi? Nikakuta mshikaji katika wale niliotoka nao Dar es Salaam, katika wale niliotoka nao Dar es Salaam mmoja. Kumbe naye alirudi alimpata rafiki yake pale, akarudi naye melini. Sasa yule anaongea Kiingereza sana yeye.
Pale mwenzako.
Sasa nikamgusa bega nikamwambia vipi poa. Akaniambia da wewe mjanja sana, wewe mjanja. Alisifia sana mimi mjanja. Kwa sababu mimi nilionekana fulani kwa sijui lugha vizuri, lakini na alinishow kwamba wewe tukifika South Africa kila mtu kivake tusije tukakamatwa kundi. Na ni kweli wao wakasema subiri sisi tutoke, wao wakatoka. Kwa hiyo kurudi mle naye kumbe alirudi na mwenzie. Sasa nikamwambia vipi poa. Umerudi? Akamwambia mimi nimerudi, mimi mwenzie South Africa sipataki kabisa, mimi nimemwambia. Akasema hata mimi. Sasa msako kaanza. Msako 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 msako, tukaja tukatolewa ile sehemu tu, meli inaondoka hiyo. Inaiacha South Africa. Tulivyotolewa ile sehemu tulijificha, tukaenda tukafungiwa store.
Ulikamatwa.
Kufungiwa store, nikamwambia mshikaji, usiku tutakuja tutatolewa moja moja tupelekwe kwa captain, tukaujiwe, kumbe tunaenda kutoswa. Kwa hiyo tupige kengele, kubonyeza kengele ikaiti meli nzima. Bonyeza kengele, meli inapiga meli nzima kengele. Wakaja wakatutoa. Kuja kututoa ishafika saa 2 ya usiku, saa moja moja giza. Kututoa kutupeleka kwa captain alivyotuona tu. Mimi nikataka kuongea na captain, captain kakataa. Alivyokataa captain kuongea na mimi, mwishoni kile chumba nilikuwa naishi mimi kulikuwa na ndoo za rangi, meli inaenda inapigwa rangi. Zikatolewa zile ndoo zote kama 15. Zilivyotolewa tukaingizwa sisi wawili, kuingizwa sisi akatia kufuria shaba. Tukaanza mimi na yule mwana kutoka Dar es Salaam, mambo vipi poa? Bwana wewe Durban umepaonaje mwenzangu? Ambaye mimi sikupapenda. Lakini mimi niko na mwenzangu, yeye ndo akananiambia. Ah, uko na mwenzio wewe. Mwenzio asome toka naye wapi? Kaambia huyu mwenzangu nafahamiana naye toka Tanga. Alikuja hapa siku nyingi, kwa hiyo mpaka sasa hivi imeonekana kwamba naye hapa papendi. Sasa yuko wapi? Ambaye yuko humu humu. Lakini wale tulivyoingia wametuona. Bila shaka wanamsaka. Kweli kukaa kucheki na kuta wanamleta naye. Lakini wakati tunakimbia kimbia kule juu melini, wakati tunatoka toroka ile kusakwa, kabla tujakamatwa tufungiwe store, mpaka sehemu wanaenda kutuokota. Yule mshikaji wangu alimpa sana kichapo. Na nikaona huyu kajenga bifu, alikuwa hataki kufanya kazi. Sasa mimi wale washikaji wale Nilikuwa nafanya nayo kazi, yani bega kwa bega. Mimi hata kofi hakunipiga wala kunisukuma. Sasa lakini mshikaji wangu amemgombea sana yule anatoka Dar es Salaam. Wamemgombea wewe, mwishoni mimi nikaona nikisema nimshike mmoja asimpige mwenzie itaonekana kwamba na wewe unasemaje. Mimi mwishoni nikana shauri kwa Kiingereza kidogo kidogo tu, jamaa so fresh nini nini. Yaani jitahidi kubembeleza wamwache. Mwishoni tukarestiwa kwenda sehemu ndo tukaeka store. Lakini kutoka hapo tuliwekwa sasa kwenye store kubwa ambayo chumba tulikuwa tunakaa, ikawa kwamba tunaongea, bwana vipi? Jamaa ananiambia bwana mimi na rafiki yangu tunajua anatoka Tanga, lakini yule rafiki yangu ndio yuko huko chini na ndio huyu. Mara alivyoletwa kama vipi? Akasema bwana mimi huyu tunajuana mtaani Tanga, kwa sababu sisi tunatokea Muheza, kwa hiyo wote tunafahamiana. Nikamuuliza yule mwingine wa pale South Africa, vipi South Africa? Akasema bwana mimi hapa kiasi kwamba nilikuwa nataka kuondoka mwezi wa 12 uchaguzi. Kwa hiyo tunakamatwa ile mbaya. Kwa hiyo hapa fai kabisa. Ndio maana mwana uliotoka Dar es Salaam akaniambia, ndio maana mwana uliotoka Dar es Salaam alivodondoka hapa tulivyoonana nikamwambia hapa pafai time yote jela. Na ndio maana tukaingia kwenye meli. Vipi story yako? Story yangu bwana, mimi nilikata bata kwa jomba zangu, lakini baadaye nikampata kukaa na ngoma Kizalamo, wakamtoa mwali, mtoa mwali yule mwali akawa mchumba wangu mimi baadaye. Nikazaa naye mtoto mmoja, baadaye nikaamua nimpeleke Tanga. Wajomba alivyolazimisha nimuoe, nikamuoa, nikampeleka Tanga kwa niaba, akamsaidia mamangu kupika mama ntilie. Sasa hivi yuko Tanga, anamsaidia mamangu kupika ntilie, mama ntilie. Ila mimi niko huku South Africa nikipata riziki nawapelekea yeye na mwanangu. Yaani huyo mshikaji ndo story yake ambaye unaona alivyonipa. Yule mwingine kutoka Dar es Salaam naye ndo, yani kila mtu alikuwa anamhadisia story mwenzie kwa sababu hajulikani nani atapona. Ilifikia mahala tulivyofungiwa mle store kutoka saa 2 ya usiku ile hiyo mchana mchana siku ya pili. Lakini kuna kidirisha, vidirisha vya melini, tukichungulia nje hivi tunakuta wanabeba mapipa wanapita nayo nyuma, tukichungulia kwa kidirisha. Mpaka tunaambiana bwana wao wanatengeneza palanja. Mimi nikanishajua kabisa palanja linatengenezwa, akili iko na sense, na nilivyoona mapipa kama mawili kwa kuchungulia dirishani yanapitishwa kwa kutumia dirisha la mlango. Nikaona hii tunatoswa. Mwenzangu mmoja akasema hamna, tunapelekwa Messi. Tutapelekwa, hatuwezi tukatoswa. Tukitoswa moja kwa moja tunakwenda serikalini tukifika. Yani tukitoswa. Mimi nikasema mimi mpaka sasa hivi, yani moyoni mwangu kwa nasema kama tutafika mbele kwa adhabu kama hii kutokula, mimi lazima tukiteremka tu kwenye government tu, hata kama sitoi, lakini tutaangalia hali halisi. Basi tumekaa ule joto, joto tuko na chupi watu. Chumba kina joto kidogo mno, kina joto mno. Watu tuna sweti muda wote, mimi nilisweti muda wote. Mkojo kituma tunakoja kwa mlangoni, michirizi inapita sehemu moja inapita gangwe, inapita deki. Michirizi tunachungulia dirishani inapita deki ya mikojo. Wakipita wale wanairuka ile mikojo. Nikawaambia wenzangu mikojo wanavyoiruka ndio tunazidi kuwauzi. Nikamwambia sasa utafanyaje? Hata beberu akifungiwa lazima mkojo akojoe, ingawa apate chakula. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo tukawa tumekaa siku ya pili hiyo. Kufika kwenye saa 10 nikamwambia washikaji, meli ishafika mbali siku ya pili kama saa 11. Unaona meli imesimama. Mshikaji akasema hatutosi. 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 Kwanza kuna satellite kibao, nikamwambia hamna. Satellite wewe mpaka uje kutolewa hapa na huyo kaburu aje hapa kutosha kufa wewe. Angalia maji. Mmoja akasema hamna, mimi na ilizi hapa nimepewa na babu. Hatutosi. Yaani ikawa tunavutana, nikamwambia bwana hapa tumuombe Mungu tu. Na mimi ile meli iliyotutosa nilikuwa naifanyia kazi toka siku ya kwanza siku 5 sana kama wanavyopiga wao.
Kazi ulifanya kwa muda gani kwenye hiyo meli? Ulipiga kazi sana.
Na yani nilifanya kazi sometimes kwa zidi wao kwa sababu kwa kazi za nguvu, kugonga gonga kutu. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga nagonga kutu kipande kikubwa tofauti na wenzangu. Unaona, na tukaenda katika ile kupiga chepe, hiyo mielo koni miunga ilimwagika mwagika humo. Mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu kubwa kwa sababu nina uzoefu kutoka mgodini, nishaenda kuchimba madini huko. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo kinachoendelea, wala washikaji zangu wakasema hamna, hatutosi. Nikamwambia naona meli imesimama. Nasikia kwamba injini imezimwa. Akasema generator, kama hiyo generator ya umeme, lakini injini imezimwa. Mara kidogo tukuta milango imefunguliwa. Milango kufunguliwa, tunakuta mapipa pembeni ya meli yamefungwa. Mapipa pembeni ya meli yamefungwa, tunakuja kuangalia sawa, tunakuta wale wameshika wote nyundo, wako kama 25 Mafilipino. Wote wameshika nyundo. Wametushikia sisi nyundo. Yaani vinyundo kila mmoja akasimamisha nyundo juu. Haya. Wote wengine wamefunga vitambaa vyekundu, yani wamefunga kama usongo hivi. Kila mmoja kashika kinyundo. Tukaona hamna jinsi, tunarestiwa kurudi nyuma ya meli. Tunakuta mapipa, wengine wameshikilia mapipa wamezungusha zile kamba. Tukashauriwa tukae.
Mimi wale washikaji nilikuwa nafanya nao kazi mle mle, wakanishauri wewe kaa, wewe kubali, wewe kubali. Wewe kubali kaa, usinyong'onyee, usife moyo. Wale wa Filipino mimi nikakaa. Wakaniambia vaa soksi, vaa soksi. Vaa soksi, nilikuwa na soksi nikavaa.
Kwa nini walikwambia
Anasema papa atakuona hivi viganja vya nyayo za miguu. Vaa soksi, mimi nikamevaa. Anasema bwana captain ndo kasema, sisi bwana hatuna maneno na wewe. Hatuna maneno na wewe. Wale washikaji zangu walikuwa hawana upendo kweli na wale, kwa sababu wale vijana kwa wadogo tu umri tukwenda sawa. Sasa wao walikuwa wanajikuta kama wanafanya kazi peke yao, wale wenzangu wanakuwa kama wategaji. Kwa hiyo kaingia bifu. Hata kata chakula ikawa kwanza wanakula wao, wanaharibu machakula, mpaka tukaenda sisi tukakuta chakula imeharibika. Kwa hiyo hali kama hiyo na kitu kama hiyo ikachangia kwamba ionekane kwamba sasa upendo umekuwa hamna. Mimi nikaa nimeona kabisa. Lakini hayo yote tuliendelea na safari. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa kwamba usinyong'onyee, usikate tamaa. Mimi nikakaa kwenye mapipa. Kukaa kwenye mapipa na wenzangu nao wakalazimishwa kae. Wakana mimi, wewe utakaaje, utakaaje? Itakuwaje wewe ukae kwenye mapipa? Ngamba bana, sikilizeni. Kuna jahazi linapasuka Bagamoyo huko. Mtu anashikilia ubao hadi nchi kavu. Kwa hiyo mimi naamini pipa nitashikilia. Kama zima litasaidia. Imani yangu kama imesema hivyo kwenye moyo. Ila sijasema kwa nguvu. Pindi wenzangu wanalaumu kwa nini ukae wakati tochi hatujapewa. Lakini captain alipouliza hao wanataka nini, akasema wanataka tochi. Captain akakashika bastola akawa anawaambia wale Mafilipino wake watawanyike. Kwa hiyo wale wenzangu walivyoona vile wakakubali kukaa kwenye mapipa kwa kuogopa hivyo kupigwa risasi. Kwa hiyo tukakaa kwenye mapipa, ikawa tena sio kuteremshwa na kamba bali kuachiwa na zile kamba. Kwa hiyo tukaachiwa zile kamba tukadondoka na pipa hadi baharini. Tukaletewa chakula kwenye boksi la wazi, lakini wakati huo tunataka kupokea chakula, kamba zikaachiwa. Kwa hiyo tukaendelea kupokea chakula. Machakula yakamwagika tu baharini mle. Kwa hiyo moja kwa mabwabwa yalikuwa. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tukawa tuko pale kwamba tumedondoka kwenye maji kiasi kwamba mimi nilijikuta kama tunavyosema chipsi. Chipsi zikikaa kwenye mafuta mengi ya mafuta ya moto zinavyotoswa mlipuko wake, au kutosa nyama za kuku kwenye karai la mafuta ya moto, ule mlipuko, mimi nilivyogusa maji tulivyodondoka, maana haijawahi kutokea. Kwa hiyo nilijikuta kama vile vile bwa pale nyuma ya meli. Meli pale katuvuruga kidogo, au ikatuvuruga tu sana. Tukazama pale, tukaja tukachomoka mbali, tunayumbishwa na ile meli. Kwa sababu meli ilikuwa kubwa ya H5. Kwa hiyo kiasi kwamba tukayumbishwa na mawimbi, mwishoni tukakaa sawa, nikamwambia wenzangu tupo tupo. Tukaendelea kwa tuwepo. Sawa. Mimi macho yangu yaliangalia ile meli mpaka ile meli ikawa inapotea kwenye macho yangu, naona kama kunguru yani. Yaani niliangalia jinsi ilivyokuwa inaondoka, inavyopotea, mpaka machoni mwangu kukaanza kutoka machozi, sioni ile meli imenipotea kwenye macho. Basi nikaanza sasa na maisha ya kwenye mapipa yale, tukiwa tumeshikilia mapipa mimi na wenzangu, mapipa yale yale matatu. Mwishoni tukaanza, giza lishaanza kuingia.
ilikuwa mida saa ngapi?
Hiyo ilikuwa ishafika sasa saa 12 ya jioni. Kwa hiyo giza lishaanza kuingia. Tulielea na mapipa yale mpaka usiku. Nikamwambia wenzangu, jamani, giza hili mtu kiachia pipa ndio tukuoni tena. Tukakesha usiku wa baridi ule tukiwa watatu, tukashauriana, jamani, mimi sikulala, wote hatukulala.
Kuna muda wote ambao ulilala?
Mimi sikulala, wote hatukulala. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ikawa kwamba imekuwa hali ngumu, baridi kali. Tukakesha usiku kucha hadi siku ya pili. Siku ya pili
Ni maneno gani ambayo mlikuwa mnaongea? Ni maneno gani ambayo wewe uliongea na wenzako waliongea kwa
mimi nikawa naambia jamani, tumuombeni Mungu. Tumuombeni Mungu, maana Mungu ndio anatuona.
simu ndio
Zima. Mungu ndio anatuona. Kwa sababu mimi ile meli tokea nijulikane kwa stolowea wa kwanza, basi kwa kila siku naenda pembeni ya meli, naenda mbele ya meli usiku kama saa 1, napiga magoti, namuomba Mungu, namwambia Mungu, hata akinitosa wa watu, fanya kila mbinu unisaidie kwa njia zako zozote. Mbona Yona ulimsaidia? Naamini Mungu atanisaidia. Kwa hiyo kwa muda wa siku 5 mfululizo zote nikawa naenda kufanya hivyo kila jioni. Na tunafanya kazi, tushamaliza kazi kidogo, na watoroka wale wa Filipino, naenda nafanya hivyo. Kwa maana hiyo mimi niliendelea kusema jamani, tumuombeni Mungu, maana Mungu ndio anatuona. Lakini baada hiyo kwamba ndani ya meli kuna mmoja wangu yule mwingine akasema, bwana mimi nailizi nimetoka kwa babu hatutotoswa. Haya, lakini hayo yote tulitoswa. Sasa tulipofika kwenye maji, yule mwenzangu akawa analalamika sana, ambaye yule mwenzetu akawa anaongea sana Kiingereza, akawa analalamika, bwana mimi naona natabika. Kama wote tunatabika, na sasa tusiseme seme kwa sababu hewa nyingi inatuingia tumboni tukisema, unaona. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ikawa kwamba hamna jinsi, kwamba tuliendelea kutabika pale.
Huku nikisema tumuombeni Mungu. Kwa hiyo mimi nikaa naomba Mungu kimoyoni, na nikaa naomba Mungu kimoyoni, wale wenzangu wao ikawa wao mmoja akanyamaza tu alipandia South Africa yeye ambao tuliomkuta akasemi kitu, lakini yule mmoja niliotoka na Dar es Salaam. Sasa mwishoni tukaamka mpaka siku ya pili. Siku ya pili ilipofika, tulivyoamka ikawa kwamba hamna jinsi, kwamba baridi kali. Nikawashauri wenzangu usingizi mkali, yeyote atakapoponyoka jamani tuangalie. Sasa mmoja wetu akawa anaendelea kulalamika. Kwa hiyo nikawa nakuta kama kigugumizi kimembana, ghafla pup akaangukia kwa kutumia mgongo.
Yeye maneno gani alikuwa analalamika?
Yaani akawa analalamika tunatabika. Sasa nikamwambia sasa tusaidie vipi, tufanye vipi? Kwa sababu mimi ni kitu nilichomwambia au nilichohoji, sasa tusaidie vipi? Unasemaje? Na nimtake wazo labda kuna kitu chochote. Lakini ikawa hakuwahi kusema, mwishoni ikawa akadondokea kwenye maji. Kwa hiyo pipa linavyosukumwa na maji wakati watu hatuoni ufukwe, kwa hiyo moja kwa moja ikawa kwamba hakuna jinsi,
Yeye alidondoka mida saa ngapi unahisi?
kama saa 2 asubuhi. Kwa hiyo akawa hamna jinsi, tukawa tunaangalia mimi na yule mwenzangu ambaye yule alopandia South Africa. Kila tukiangalia labda tutakiona kichwa kinaelea hola. Kila tukiangalia kokote hola. Ikawa imeshindikana hali kama hiyo kuona kichwa cha mwenzetu. Ilipofika saa 4 naona mwenzangu naye vile vile akaanza kutetemeka zaidi, kutetemeka zaidi. Na vile vile akisema sasa tutafanyaje? Yaani labda mtu anaweza kuogelea, nikamwambia hapa huwezi kuogelea, itakuwa ngumu. Sasa sisi kitu gani kikampa kwamba akajirusha kwenye maji kwa kutaka kuogelea. Kwa hiyo hali kama hiyo nikaja nikasikia sauti imelia. Ah! Kwa hiyo sauti ilivyolia sikuona tena kichwa chake, ambaye hata yule mmoja wa mara kwanza naye vile vile alitoa sauti, sikuweza kuona, hatukuweza kuona kichwa chake. Kwa hiyo mimi nikaa naangalia
Yaani na kuanguka kwao unahisi ilikuwa ni nini? Ni usingizi au kuchoka?
usingizi kidogo, yani akili yani usingizi kidogo na kuchoka, kwa sababu ile ilikuwa inatakiwa mtu kuna kitu kinakwambia achia upumzike. Sasa ukisema kidogo uachie kama upumzike, ndio inakukuta hiyo. Halafu vile vile vidole vinataka kunyooka, sio kukunja. Kwa hiyo wewe inabidi ulazimishe ukunje mpaka usikie uchungu, na unavyosikia uchungu ndio kiasi kwamba damu inafanya kazi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo inakuwa kwamba inachangia mtu inakuwa unazidi kuminya vidole muda wote na kuleta akili muda wote, kutokupoteza fahamu. Kwa hiyo mwishoni nikaangalia ilipofika saa 4 nikakuta kwamba hakuna yoyote ninamuona tena akielea kichwa chake au vipi. Nikaamini wenzangu sasa kweli wamepotea na maji. Hivyo mimi usingizi ukawa umenibana zaidi. Usingizi ulivyonibana zaidi, pale kinachoendelea mimi nilichofanya, nikatafuta zile kamba ambazo tulizotoswa nazo. Nilivyozipata zile kamba tulizotoswa nazo, nikajizingilisha moja kiunoni kupitia mgongoni, yani nikajizingilisha zingilisha kwa kutumia zile nondo kwa niaba kwamba hata kama nitaponyoka basi nibaki kidogo kamba imenishika, nikipata fahamu niweze kujishikiza vizuri. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ikawa kwamba hamna jinsi,
Ndio umebaki peke yako.
hamna jinsi, na nilisema nilie, nikasema mimi siwezi kulia kwa sababu mimi hajulikani nani atanilia. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ikawa kwamba mimi ikawa nimekaa sasa, mara kidogo nikachukua mguu mmoja nikaweka kushoto, yaani nika pipa nimekaa msamba, inaitwa kama msamba, nikaa msamba, afu kiwiliwili cha katikati yani tumbo na kifua nikaa nimekilaza kwenye pipa la katikati, nikaa nimeinama hivi. Nilivyoinama nikapata usingizi mkubwa ambao kama saa 5 asubuhi. Usingizi mkubwa. Sasa nikaa naota niko katika chumba ambacho nilichokuwa naishi, kwa sababu kuna mvua zikinyesha zilikuwa zina nisumbua, zinavuja sehemu ya miguuni, yani bati naingiza maji. Kwa hiyo nyayo zikawa zinarosha maji. Kwa hiyo mimi nikaa nahisi maji ya nani? Ya maji ya mvua, zile pepo za bahari zilizokuwa zinaunguruma, nikajua kwamba mvua inachapa juu ya bati. Kwa hiyo hivyo nikategemea kwamba moja kwa moja kwamba mimi hizi nyayo zinazoloa ni yani ni mvua ilikuwa inanyeshea kwenye chumba changu. Yani kana najiona nimelala kwenye chumba changu. Lakini baadaye likaja wimbi kubwa likanyoshea hadi mgongoni maji, nikashtuka. Nilivyoshtuka ndio nikajua ala, kumbe tulitoswa baharini. Kwa hiyo nikaanza kukumbuka toka natoka nyumbani mpaka tunapanda daladala, mpaka kuingia bandarini, mpaka kwa kupanda ile meli, mpaka jinsi mambo yalitukuta South Africa, mpaka kuja kutoswa baharini. Sasa pale mpaka wenzangu wanapotea, ndio nikaishia, picha ikaishia pale, na mimi nikapatia nikapata pale. Sasa nikaanza
Ulilala kwa muda gani? Unahisi ulitumia kama muda gani kulala?
mfano nilitumia kama ilikuwa kuanzia saa 5:05 tuchukulie hadi saa 10:10. Saa 10 napo niliamshwa na kutokana maji yakawa napiga, yani naogeshwa maji, bahari imebadilika. Kwa hiyo ikawa wimbi likija linagonga kwenye yale mapipa, halafu inakuwa yani tafalani yani. Unaona? Kwa hiyo ile ikanifanya mimi nistuke. Unaona? Kwa hiyo kama hivi unavyoona maji tumekanyaga hivi.
Kwa hiyo ikawa imfikia mahala nyayo ziko kwenye maji, lakini hichi kitumbo ndio kipo juu, yani kwa kujisahau miguu nimenyosha kwenye maji kutokana na usingizi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, moja kwa moja nikawa nimeshtuka, nikawa nimekaa, nikaanza kuangalia na kuomba Mungu.
Siku ya pili.
Siku ya pili hiyo. Sasa muda huo nikaanza kushinda peke yangu. Nikaanza kuomba Mungu. Hapo nikamkumbuka Mungu kwa dhati, hasa kwa nia nikiwa peke yangu. Nikapeleka maombi yangu kwa Mungu. Mwishoni nikakuta nimeunganisha ngazi, malaika wa Mungu wanateremka kwenye pipa langu. Kwa hiyo moja
Wewe ulihisi vipi? Kwa nini ulihisi hivyo?
kwa nilihisi hivyo kwa sababu niliamini kwamba kile kisiwa, yani yale mapipa yangu ni moja ya ardhi ambayo nipo mwanadamu. Kwa hiyo kama nipo mwanadamu lazima na mimi kutakuwa na laini yangu ya malaika kutokana na maombi ninavyoomba kwa Mungu wanifikishie salamu zangu kutokana na jinsi hapa ninavyotabika na jinsi gani, kwa sababu hata wale wenzangu niliwaambia, jamani, popote mtapofika mtapopata msaada, lakini kwamba msikose kusahau mimi bado nipo huku, nitashikilia pipa hili. Kwa hiyo ndo maagizo ambayo nilikuwa nimetoa kwa wenzangu waliopotea. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nikaendelea kukaa pale nilipoamka. Mwishoni nikakuta sasa baridi la jioni linapiga sana kwenye sehemu za nguvu za kiume.
Sasa
Linapiga sana sehemu za siri, linapiga sana puani, linapiga masikioni. Nilikuwa nimevaa soksi hadi magotini, nikakuta soksi moja. Ile soksi moja nikaivua, ile moja sijaiona imevukia wapi. Yaani soksi ndefu, lakini kutokana na gari kala kusumbuana na pipa nyingine sijui imevukia wapi. Nikawa nimevaa soksi. Hapo hapo nishamuomba Mungu, nikasema Mungu, hapa mimi niko peke yangu kwenye maji. Naomba hawa wanyama wa hapa wafanye wainame, wasiangalie juu kama tunavyoziona nyota sisi tukiwa ardhini. Kwa hiyo hivyo naamini samaki mwenye umri mkubwa eneo hili analifahamu na anaweza akafuatilia ya mapipa. Hivyo Mungu, mimi nikaja nikadondoshwa. Naomba Mungu wa samaki wa hapa ainamishe shingo zao chini. Kwa hiyo niliendelea kuishi na wasiwasi, samaki wameinamishwa shingo chini, lakini baadaye nikasema, nikawa na wasiwasi kwamba wakati wote wanaweza mmoja akakata tu kama nyavu au kutokana na njaa, lakini nikamwambia Mungu, hawa wana njaa, kwa hiyo naomba waachie wakatembee chakula, wakatafute chakula, lakini mimi wapige maji niliyokuwa nayo mimi yapige giza, ambao wao wakitazama juu wasinione, kama kipindi cha mawingu ambao nyota hatuzioni yanavyotanda kwenye dunia yetu. Mungu naomba nifanyie hivyo wasinione. Kwa hiyo nilivyosema hivyo nikaa napo na imani, yale mapipa chini kuna mbao, nikaa nateremka niageuza yale mabao yaje juu, nikae juu, nikaa nateremka bila hofu, nikaa nateremka bila wasiwasi. Lakini mwishoni ilishindikana yale mapipa kukaa juu kwa sababu yakawa bado yananibinua, yenyewe yamezidi, yakawa nataka kukaa chini, mapipa yawe juu, mambao yako chini. Basi niingawa sasa mapipa ya baridi, nilikubali jioni saa 12 ilipofika niendelee kuishi na yale mapipa ya baridi ambao mimi niko na chupi tu hapo wakati huo, kwa sababu tulivyotolewa ndani kila mtu aliambiwa achukue nguo zake. Mimi nguo zangu nilizifunga kwenye mapipa na mkanda, lakini baadaye nilivyoangalia ile sehemu sikuziona. Kwa hiyo moja kwa moja nikaa nimebaki na chupi tu. Haya. Kwa hiyo moja kwa moja nikaa nimekaa, baada ya kukaa ikawa hamna jinsi. Mwishoni sasa nikaa nasema baridi imenizidi. Nikachukua soksi, nikaja nikafunga masikioni. Nilipofunga masikioni nikaitanua hadi hapa puani. Nikakuta nikikosea mdomo nikifungua hewa inaingia hadi tumboni ya baridi. Nikiangalia maji bahari imebadilika mno ya mawimbi makubwa ambao sioni meli.
hapo hujakula chochote.
Yaani sijala hapo nina siku ya tatu. Hapo sijala nina siku ya tatu kwa sababu toka melini siku mbili, melini siku moja, baharini siku ya tatu, baharini siku mbili, baharini na siku ya pili hapo sijala. Kwa hiyo moja kwa moja nikaa nimekaa. Nikasema sasa nifanye vipi? Hamna jinsi. Nikaa nimekaa namuomba Mungu, namuomba Mungu mchana kutwa, nawaza maisha yangu, nawaza yani nawaza maskani zangu zote, nawaza ndugu zangu wote. Yani mwishoni nawaza yani maeneo ya mpito tu. Lakini mwishoni nikasema Mungu wewe ndio unaniona. Mungu wewe ndio kunisaidia. Mungu nitoe sirudii tena. Mungu nirudishe Bongo tena kwa sababu nchi nilizokuwa nataka kwenda sizijui. Kwa hiyo sizijui hata sura yake. Kwa hiyo mimi naitamani posta yetu ile, naitamani maeneo yetu ya Kariakoo nilikuwa natembeaga. Bongo kweli njaa, lakini nilikuwa sishindi na njaa. Au leo nashinda na njaa, sipati hata chakula. Basi nikalalamika, yani malalamiko mengi. Mwishoni nikasema lakini yote haya Mungu naomba wewe ndio nilinde. Hapo tena sikuwa na hofu ya mnyama yote wa baharini. Ikawa giza linaingia, niko peke yangu. Giza likaja likaingia. Giza lilivyoingia mwishoni sasa nikanajikuta kwamba mwili ilipofika saa 4 ya usiku, kama saa 4 ya usiku nakuta yani mawimbi makubwa yalivyo vina vikubwa vile. Nikiangalia wimbi linakuja kutoka mbali, Kama nyumba. Alafu nikiangalia kama sura ya nyangumi inajichoresha usoni kwangu, inakuja inakuja. Sasa nasema niruke niache haya mapipa, lakini nasema mimi siruki kuyaacha haya mapipa. Kama nyangumi animeze na mapipa yake, likija linakuja wimbi, linapitiliza, linajitengeneza lingine linakuja, kwa sababu yanakuja mstari. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo hivyo, mwishoni nikawa nimejiondolea hofu hiyo. Nikakuta mwili unawasha. Nikaona mwili unawasha sababu gani? Nikasema sijala toka jana. Kwa hiyo tushazoea bongo mchana tunywe chai asubuhi, usiku Mungu nilikuwa sikose andazi, yani sikose andazi mchana, nilikuwa sikose chakula cha mchana. Leo Mungu natabika, Mungu nisaidie, nirudishe. Mungu sirudii tena. Yani nilitubu, yani kiasi kwamba nilimuomba Mungu, yani kiasi kwamba mpaka nikasema Mungu, sasa naona kama nilivyokuwa nakuomba nikiwa melini, endapo mimi nitakufa kwa njia ya maji, basi Mungu naomba ukanipeleke sehemu nzuri, ukanipe walau sehemu nzuri, nisifikie dhambini, nisifikie popote pabaya. Mungu naomba unipeleke peponi, Mungu, kutokana na adhabu hiyo nilipata. Sasa mwishoni nikasema Mungu, usi usiku sana, lakini siku nakuaga na weupe unakuwepo ndio kuna pambazuka. Mungu, mbona weupe haupo? Mbona kupambazuki? Basi nikasema Mungu, sasa mimi nauombea upambazuko. Nikaanza kusema weupe huo, weupe huo, weupe ukaanza kuja, weupe ukaanza kuja, weupe ukaanza kuja, mpaka jua likaanza kutokea kwenye maji. Kumbe jua lilivyotokea kwenye maji likawa linapiga kiwingu kimoja. Kiwingu kikipigwa kile nacho kinamulika duniani, ambao karibu nasema kutokea mawingu. Nacho kikimulika kiwingu kinamtupia mwenzie, kumbe mawingu ndio yanarusha jua. Kwa hiyo ndio nikagundua, nikaona mapambazuko ndio maana Dar es Salaam yanaanzaga, Kigoma anachelewa. Kwa maana ina maana wingu linaanzia hapa linamrushia Morogoro, wa Morogoro anamrushia kwa mwingine, kwa jinsi nilivyoona. Kwa hiyo yani nikakuta mpaka kama nimekaa, nikakuta kama sayari fulani watu wanaishi, lakini nikaona kama nimeisoma, nimeiangalia, mwisho nikaona mimi hapa niombe Mungu yangu ninayotaka. Kwa maana hiyo sasa nikawa weupe ule nilivyoombea weupe ukawa, asubuhi kukaa kumefika, nikawa sasa sijala siku ya 4, baharini siku ya 3. Nikaamka katika bahari ambayo inanuka mno, kweli bahari hiyo inanuka vibaya mno. Nikawa nimekaa, sasa nifanyeje? Hola, kila jinsi ninavyoona hola. Yani hapo ni maombi kwa Mungu, maombi kwa Mungu, maombi kwa Mungu. Huku nikaanza kukumbuka toka utotoni wangu mpaka nafikia umri huu ya maisha niliyoishi kona zote nilizopita, mpaka nakuja kutokea siku hiyo niko kwenye maji. Kwa hiyo nikaanza kusema Mungu nisaidie. Mengi tu niliyasema, lakini mwishoni nikaanza kupata tena usingizi kwenye kama ufukwe hivi, lakini mimi niko na mapipa. Alafu fukweni kuna bibi mmoja ana shamba la visamvu, anachuma visamvu vyake, lakini anarusha sauti mpaka niliko baharini. Mimi nimelala kwenye mapipa, namwangalia, lakini ni njozi. Sasa ananiambia amka uokolewe, amka uokolewe, amka uokolewe, mbona mwenzako kuokolewa? Amka uokolewe, amka uokolewe. Yani ananikemea, utafikiri yule mtoto wa darasa la 3 ukitaka aende shule asubuhi lazima utamforce aende, aweze akakushinda mtu mzima. Na ndio vile vile ibidi niamke, usingizi niuache. Niliamka kaka, mbona simuoni mtu mwenyewe alikuwa akiniita? Mbona simuoni mtu mwenyewe? Sasa kwa macho sioni, basi hata masikio yangu yamsikie, kwa sababu nilikuwa nasikia sauti kwenye njozi, masikio hayasikii. Nikisikiliza sana nasikia mungurumo wa meli. Nikasema hiyo meli, hiyo meli inapita. Nikakaa sawa. Kweli naiona meli MSC inapita. Unaona? Nikaona container MSC, nikaona Bongo wakati naondoka kuna meli inabeba container MSC au ishatukuta njiani. Unajua nilichukulia kama mabasi, ukiliacha baadaye linawakuta njiani. Kwa hiyo na mimi nilichukulia au ishatukuta njiani. Labda ndio hii. Hii meli ya Kibongo imetoka Bongo. Lakini hii special inakwenda mbele. Sasa hivi inakwenda niliacha MSC moja siku. Kwa hiyo nikaanza kupiga kelele, kapteni, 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 kelele nyingi tu, kapteni, kapteni, na kuta wazungu watatu wametoka. Wakaangalia, afu meli ikaenda mbali. Kama tuchukulie kama maili 30 au 20. Ilipofika kule ikageuka. Ilivyogeuka nikawa nimegeuka, nikainua mkono, nikaipungia mkono kuonyesha mimi ni mzima. Nikajua wale wasije wakajua yule mtu sasa kisha kufa labda au kakauka na baridi. Nikapungia mkono. Nikapungia mkono. Nikakuta meli inakuja. Nikaona sawa. Sasa Mungu nafikiri umeniletea msaada. Kwa sababu nilikuwa nataka msaada. Nikaona sawa. Nikacheki nikaona Italiano. Watu kutoka Paulo. Italiano hao. Haya. Mzee nikakaa sawa na mimi kujiweka sawa. Wakatengeneza, wakarusha boya. Boya mimi nikaona siwezi kuogelea, nilifuate boya. Kwanza nimechoka na njaa siku 4, alafu vile vile bahari kubwa. Yaani sielewi. Nikasema mimi sifuati boya. Karusha boya tena, akasema sifuati boya. Nikanaangalia. Meli ikakosea line, ikatembea, ikanzungukia tena. Ikanzungukia tena mpaka kufika pale. Wakarusha kamba.
Ili nizishike nikaona kama zinarukia karibu karibu. Nikaona da, nikisema nirukie kamba nitaishika karibu. Lakini ndio kamba mimi nitakwenda nayo hadi chini. Sasa wao wataponivuta na kamba, mimi nishikilie kamba. Aidha naweza kanasa chini ya meli au aidha naweza kasirudi tena juu. Kwa hiyo nikaelewa. Ila nikashaelewa ni yao, hizi kamba zitue kwenye mapipa. Kwa hiyo moja kwa moja kamba zitue kwenye mapipa. Ikawa imekwenda kama mpaka saa 8 hivi wananishughulikia mimi. Mpaka bahari imevurugika, mpaka meli yenyewe inakuwa kama inataka kuzama hivi. Nataka wakaende, bado wanaenda mbali ndio wakageuke. Wakati wanaondoka mimi nachukuliwa sio kaondoka. Nakaa kwa huruma, kwa huruma, kwa huruma mpaka wakija tena. Sasa mwishoni wakawa katia mbali, wanakuwa sigonge. Mwishoni mimi naona kumbe kikatia mbali, wakirusha kamba nguvu zao zinakuwa ndogo. Kwa hiyo nikawaambia wakati karibu. Wakikunja karibu, meli inanipitia karibu na navumilia yale mawimbi kama akinikosa. Mawimbi mengi nanusha. Wakitoka hapo wanaenda kuzunguka tena. Ila almanusura kamba zifike. Wakija kuraundi tena, kwa hiyo waliporaundi mwishoni kamba zikafika kwenye yale mapipa zikatua. Kutua nikafunga. Kufunga kaza kunivuta na mawimbi. Wakanivuta, wakanivuta. Kutoka hapo nikateremshwa ngazi. Nikafika pale kwenye ngazi kama Mungu akanijalia. Mungu tena akanijalia. Nikainuliwa na mawimbi. Kuinuliwa kwa na mawimbi hadi kwenye ngazi. Kuinuliwa kwenye ngazi nikajua kushika ngazi. Kushika ngazi. Basi nikapanda hadi juu, akanishika mikono nikaingia ndani. Kufika ndani mmoja akanishika mkono, nikapelekwa hadi kama ghorofa 4 juu mle kwa kapa. Kufika kule nikamwambia nikae. Kukaa nikaletewa maji ya kunywa. Kukaa maji ya kunywa kwanza, kitu cha kwanza nikawahi maji ya kunywa. Maji baridi. Nikapiga ile chupa kubwa kama la Kilimanjaro ile, nikapiga katikati. Kufika katikati ya mmoja akasema maji hayafai. Yaani wakaongea wenyewe. Nikakuta ile chupa la maji nikaondolewa. Nikaona vipi mbona tena wananyang'anya maji ya kunywa. Akati na kiu mbaya. Nikaona basi, lakini ngoja mimi hawa anaweza wasinielewe labda akanitosa. Nikaanza kula mikate haraka haraka. Lakini hapo hapo nikaanza kwa yaani nilipofika kwenye meli nikasema Mungu kipato kinanisulubisha namna hii. Ninaamini kama ni mali zitakuja. Lakini sio kwa mtindo huu utafutaji riziki kama huu. Basi nikaenda nikakaa. Kukaa sasa ndipo nikaanza nikatoa karatasi niandike majina yangu. Nikaandika majina yangu na adresi yangu. Wakaniambia mlikuwa ngapi? Nikamwambia watatu. Wawili wamekufa. Pale pale nikafungukia. Nikaulizwa, wewe mtu wa wapi? Nikasema mimi sio Mbongo, sio Mtanzania. Ah, wewe sio Mtanzania? Kama mimi sio Mtanzania. Ah, sawa. Basi kutoka hapo nikapewa karatasi niandike adresi yangu, jina langu. Nikaandika adresi yangu, jina langu. Nilipomaliza hapo sasa nikapewa mikate ile nikanakula rohoni, nasikia vidonda ndani. Mkate kile ukipita nasikia kama kidonda kina, yani kama kinakwaruzwa hivi. Kwa hiyo katika hali kama ile mimi nikaendelea kuvumilia kimya kimya. Mwishoni baada ya mahojiano yalivyokwisha nikaenda nikapewa chumba mle mle kwenye MSC. Kwa hiyo meli ikawa inatembea, nikakaa sitting room. Kwa hiyo kutwa mzima hiyo kuanzia hiyo saa 10 mimi nikaa najisikia kizunguzungu tu. Muda wote najisikia kizungu. Yani naona meli inazunguka tu. Yani mimi naona nazunguka kwa sababu picha limeniumbisha sana, nafikiri imekuwa kama ubongo wote umekuwa mzunguko. Kwa hiyo katika hali hiyo nikawa mimi nalala. Nikilala hivi nalala kichwa juu hivi. Ghafla nakuta nikifumbua macho namkuta mzungu kasogeza uso wake kwangu, kaeka sikio puani kwangu. Ananisikiliza napumua sipumui. Nikishtuka naona huyu mzungu vipi tena? Ah, my friend, I think he's dead. Nikaona nafikiria nimededi. Nikaona no sweat. Kakaa nao sawa. Siku ya tatu nilivyokubali mimi mbongo. Nilivyokubali mimi mbongo. Kwamba kila baharia namuuliza, ananiambia bwana, yani nikikutana naye mle mle melini tu. Namuuliza where ship is go? Ah, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ah. Kwa hiyo mwishoni nikaona hii inakwenda Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam kukataa miso Dar es Salaam itakuwa si kweli. Kwa hiyo nikaanza kumfuata captain nimpe story kwamba mimi mtu wa Dar es Salaam. Nikamfuata captain nikamkosa, nikamkuta chief officer. Captain akawa akapumzika. Kwa hiyo nikamueleza, wakasema njoo, wakanigia kama kitabu hivi, karatasi niandike story yote kwa Kiswahili. Kwa hiyo kutoka hapo ikachukulia VHS ikawekwa, nikaanza kujiona toka ninavyopungia mkono ile meli. Kwa nilivyoiona ile meli inarudi nikapungia mkono. Kwa hiyo nilivyopungia mkono, kwa hiyo ile VHS ile picha inaanzia pale mpaka ile nasogelewa karibu, mpaka nakuja naokolewa.
Na ilikuwaje mpaka, kwa sababu kuna clip ambazo zinasambaa, ilikuwaje sasa mpaka wewe umepata hizo clip au ilikuwaje kwaje hizo clip ilikuwaje?
Sasa kwa mara ya kwanza mimi najiona kwamba ndio ni hawa wazungu niliwapigia mkono juu ili waje kwa kuonyesha mimi ishara ni mzima. Na kweli ilivyofanikiwa kwamba wameniokoa, lakini sasa bado wananifuatilia hadi kwenye mapipa. Kwa hiyo nikakuta movie yote mpaka wanakuja wananiokoa ambao alafu nikaicheki nikakuta kwamba yule alikuwa anaokoa anapiga picha Alijificha kwa ndani kwa dirishani, kwa sababu alikuwa analichukua hadi dirisha.
Kumbe kuna mtu alikuwa na
Ina maana nikagundua kwamba na yeye hakutaka kuonekana, yawezekana walijua mimi kama chambo hivi nimekaa pale ili nikipewa msaada, alafu chombo kitachonipa msaada labda kitekwe mali zake. Kwa hiyo alikuwa naye anafanya kama evidence. Lakini na ilivyochukua muda mrefu, naye akaacha tena kamera, akateremka chini kusaidia. Kwa hiyo nilipopanda kwenye meli ndio akaanza kuchukua tena video kamera wakati nakula mikate na pale ninavyohojiwa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho kutoka hapo sasa tukaja mpaka tukatembea kwa muda siku 7, tukaingia Dar es Salaam. Karibu kabla tujafika Dar es Salaam wakasema bwana vipi? Tunaingia Dar es Salaam, shika hela hiyo, wakanichangia hela nyingi nyingi tu kidogo. Inawezekana kwa kipindi hichi tunaweza tukasema kama 150,000 kwa kipindi hichi. Ila vilikuwa ni hela vya kigeni, ila vya thamani ndogo vinoti. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo nilipofika njiani huko wakasema bwana wewe unafika Dar, kuna store kila baharia akiona nguo hii sipendi anaenda anaitupa store. Kwa hiyo store ilikuwa na nguo nyingi. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa nichague sikuchagua. Mimi kila ninayoiona naiona inafaa kwa sababu nishakubali mimi naenda kubaki Bongo. Kwa hiyo sasa moja kwa moja mimi nikanajaza kwenye kiroba, nilishuka na viroba kama vitatu na viatu kama begi zima. Kwa hiyo kutoka hapo nilipofika Bandari Salama, watu wa mizigo wa kuangalia melini waliingia na migration aliingia. Migration alikuja akaniangalia, wewe Mtanzania? Nikamwambia ndio. Akaondoka. Mtu yule wa kufuatilia mizigo ya melini akaja akasema, nikamwambia mbona nachelewa amnitoi humo kwenye meli? Akasema yule unajua anakataa, yule migration anakataa wewe sio Mtanzania ili apewe hela hiyo ya kukusafirisha mbali. Ndio anavyopata hela. Ikafikia mahala mimi nikaitwa niende katika ambao yani kama sitting room ya kukaa kama mkutano au kikao. Kwa hiyo kufika pale nikakuta mmoja anajua Kiswahili kidogo ambao ni agent wakati huo. Kwa jina lake alikuwa anaitwa Captain Point. Kwa hiyo yeye akajitambulisha, mimi Captain Point, kwamba mimi agent wa hapa. Hebu nieleze wewe ni mtu wa wapi? Ni Mtaliano alikuwa. Nikamwambia mimi lakini hivi sasa tunavyoongea na maana bado raia wa nchi hii nafikiri, kwa sababu ana shughuli zake za hapa nchini toka miaka hiyo. Kwa hiyo kutoka hapo akanambia bwana wewe huyu migration anasema sio Mtanzania. Kwa hiyo mimi nitatoa hela kukupeleka mpaka nchi yoyote. Ila lakini nitakupeleka kwa ndugu zako, kama watakukataa wewe sio Mtanzania, sio ndugu yao. Je, wewe mtu wapi? Nikamwambia mimi mtu wa hapa hapa. Yule migration akawaka. Dogo dogo dogo, nitakufunga, nitakufunga. Mimi nataka hela. Nawaambia wewe sio mbongo. Wewe vipi? Nikamwambia sasa wewe hujaniambia mwenyewe. Tukawa tunaongea Kiswahili hapo. Nikamwambia wewe hujaniambia mwenyewe. Kwa sababu mimi toka huko nilishaambia mimi sio mbongo. Wewe mwenyewe hujaniambia. Akarudia. Huyu toka huko alishaambia ni sio Mtanzania. Wale wakapata kujua, wakaona kweli bwana huyu dogo toka huko alishasema sio Mtanzania. Kwa hiyo wakawa wameona kiasi fulani kama kidogo nimewasaliti. Lakini yule ajenti akaendelea kusema bwana kesho wewe lala humu, mimi kesho nitakuja kukuchukua twende kwa ndugu zako. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki kwenye boti, yule agent akaondoka. Alivyoondoka wale usiku wakaja akaniambia bwana njoo wewe nenda zako. Kapteni akaniambia wewe nenda naye immigration, sisi hatuna neno kwamba mradi tumekuleta sawa. Basi mimi nikatoka na migration yule, ilikuwa kama saa 2 ya usiku. Haya, nikatoka na migration kutoka hapo hao mpaka Central. Akasema bwana hapa Central nikupeleke ukalale. Nikamwambia wewe sijui mwenyewe utavyoamua. Akasema sawa, nitakwenda kutengenezea faili, lakini leo naona kalale kwenu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini kuna mkanda kule unaonekana wakati mimi naokolewa. Nimeuona kabisa. Haya, tulivyoingia mle na yule agent naye akaja. Kuja agent akasema vipi, wakaongea sana na mzee wangu, wakaa kama moja ya kufahamiana tayari. Sasa wakaongea wote wakaelewana lugha. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa sisi tumeomba ile kopi. Kuomba ile kopi, wale makapteni na ile meli wakaniahidi siku kwenda kuchukua. Basi kafikia mahala mimi nikaja nikachukua. Kitu ninachoweza kuambia vijana kwa hivi sasa, wasiwahi kujiamulia wenyewe maisha pasipo sana kuwasikiliza wazazi, mpaka kujiunga katika makundi ambayo hayana ujuzi wala elimu. Hayana ujuzi wala elimu. Hayana fani. Kijana usijiunge katika kundi ambalo halina fani. Mimi nilifanya vile sikuyajua hayo. Lakini ningeyajua hayo nisingefanya hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kama una neno lolote la kumwambia Shomari, unaweza ukamwambia kupitia comment. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.